ID on the 21st of February.
21st of February.
Yes!
Will I be occupied?
Can you give us inaitangwa aje, preview ama ni nini ile
No.
Synopsis.
synopsis?
So, synopsis about DID, it evolves around two sisters. Why are you having kids kama unajua huko mbele hauna potential ya kitu yoyote?
Si unapata
Why were you having kids in the first place? Juu ulikuwa unataka nini? Ah, kamoja kataomo. Kamoja kanaweza niokoa.
ehe. Eh.
Ma, maybe kuna dem najua havangi bra at all.
Shame ni mentality.
Wewe una mi nikavaa mi chalist hadi nishawa note.
At all. Like ni nipples out.
Ai, mi
Nipples out. Kwanza
Hadi siku hizi wana record video online bila hadi nini.
sivagi.
bas. Kwanza burukanga.
Ai.
Burukanga.
The western, hiyo western culture hiyo venye
Hey yo, what's up, Tribe Mates? I go by the name Cultures and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, episode 54.
Tunaenda
We are joined by an amazing young producer, manze, from Syndicator Productions, all the way from Nairobi. Manze, amekuja mataa kuangalia rada ni gani, eh?
Gen Z producer.
Amesikia kuna vijana fulani wanachachisha huko hivyo, wakaamua, let me go say hi to those bullshit boys. Yes, mana PV, ni vile wameamua tuingie live huko pia.
Amepiga watu mahedi sio tava.
Millennials.
Hataki watu wapumue.
Millennials.
Si hivyo, hamwezi elewa.
Welcome on set, one and only Ludic, Shanice,
Yeah.
Thank you.
Nyokabi. Zote ni zako, Madam Producer.
Ando wasichana ukiweka kwa nyumba inaishi vita tu. Hamwezi tulia.
Guy.
Una yeye mwenye atawa huyu utabaki kuwa na shida. Venye nimesikia anapiga watu ma headshot, let me tell you.
Hadi watu wapumui. Watu wapumui.
Hizo ma headshot zilikuwa mbaya mbaya.
Hamwezi elewa. Hamwezi elewa.
Ni mbaya.
Nimefika convo ikiwa katikati but nimesikia tu.
Ameambia millennials wanakuanga slow in thinking.
But it's true. But it's true.
Alafu wana making decision prior.
Very slow.
Like wanafanya decision cause hiyo decision ilifanyangwa.
Very slow. Na people pleasers.
Oh, na nimesikia ni people pleasers.
People please.
Wanataka
Hawataki kufanyia watu vibaya, lakini wanakuwaga wabaya.
kufanya vizuri tu.
Like mbona tunaingililia mile? Unajua si wote hapa ni Gen Z.
Okay.
Wacha waingililia.
Tunawapenda though.
Now we are the next parents. So pia Alpha watatuita hivyo.
Ati tunawape. Ati tuna by the
Slow thinkers.
Watakuwa wanasema, na Gen Z wanakuwaga slow, what the fuck?
Damn. Na venye sahi tunaona tuko cool.
So uko sure ni sisi tunaonanga millennials wakiwa slow thinker ama
Cool. Ama ni wao wako. Slow thinkers.
Lakini umesahau wao ndio wazazi wetu wengine. Yeah.
So in short, you're calling your own parents slow
mimi mkoro si slow.
No, we are not calling.
thinkers. Sijasema kitu.
By the way, like, kuna sometimes ulikuwa unakaa unaona Mokoro alikuwa anafaa kufikiria hii kitu mapema
Sijaongea.
Ndio.
sana. Sasa ndio anafikiria na ishaisha, it's already late.
Uko like,
Sasa ndo anaanza kufikiria
Wewe
ma
fikiria.
ushaishanga mzazi anakwaga mjuaji mjuaji, lakini ikifika kwa simu all of a sudden intelligence imepotea.
kuja nionyeshe hii unakaaje?
Why are you too slow? Oh, now you
Niongezee display hapa. Sioni.
Oh, all of a sudden we si intelligent.
Ati mtu sai unajua millennial hawajui kuswitch ile reshare button ya WhatsApp.
Ni ukweli.
I promise you hawajui.
Juzi nime delete app, like unaona venye msee delete app then una reinstall. So nime reinstall nikakosa like kuiweka on. Sasa unajua mimi sikuwa nakumbuka hadi privacy like hizo shit.
Hizo mavitu.
Dakika mbili kuweka status. Form ushakuwa millennial, wewe uweki reshare on.
Unatukana.
Kwani washa kuvuruta like ushaenda pande ya ilikuwa
Nyinyi wale
Nilikuwa nimeona hiyo, nilikuwa nikuingililie but nikajua
mbaya. Usikia hadi ilibidi nime delete status then nika repost nilikuwa nimeiweka on.
ukaeka tena ukiwa
Sa imagine sasa wewe ni wale uncle lenye wanaendaga ushago wana promise watu, ukikuja Nairobi tutakupea kazi,
Kazi kabisa.
ndio huyu.
tutakupeleka shule, alafu tukifika Nairobi upatikani.
Unakaa ni kuhost.
Kwanza unakuwa ghost, unapotea.
MIA.
Nairobi watu wanakuanga busy. Unataka mkunitafuta Nairobi. Nairobi we are all busy.
Everyone is good for me.
Kwani baba yako hakuwa na save?
Wow. Unaulizwa ile swali ya, na unajua wengine wakibuy Bitcoin, babako alikuwa anakimbizana na mamako
Tukinunua shamba alikuwaga anaendaga Jamsation.
Disco. Sasa ndo alikuwa disco na
Jamsation ilikuwaga imeshika vibaya sana hiyo wakati.
za machwani, za machwani.
Na reggae.
na zile matoja fulani zilikuanga, sijui zinaitangwaje, zinaendanga zikibulge hivi na nje huku chini.
Belly bottoms.
Inaendanga ikipanuka na huku chini, inaenda iki
Maze, unajua Buda nikiwa 12 years hivi bado alikuwa anazivalia. Mimi nilikuwa naishanga ni aje.
hata alikuwa na afro ama yeye bado wako amefika kwa afro.
Hakuwa na afro,
Juu alikuwa anaweka afro then na
Ako na afro.
hakuwa na afro, alikuwa anapendanga kupiga shati neat white, Ama hizi material fulani.
mabell bottom.
Hizo matoja ni hizo.
Bas.
Kiatu ni black, sharpshooter imepigwa
Ni bla.
Na chuti.
rangi ya black fit hapo hivyo.
Na hivyo ndivyo aliteka mamako.
Na
Kuwa rada wewe.
Imagine, imagine, imagine.
I'm like mamangu, I'm like, "Mam, hii ndo ilikuteka. Ni sawa basi."
Imagine.
Hata mi niko optimistic juu ya hiyo story, by the way.
Na hii generation ya sahii kuko optimistic.
Mnaniambia sioni kitu.
Hapo ukiwa optimistic utaoa wale the remnants, like wale wamebaki kwa market tu.
It's bad. Remnants.
Wale unaona
Oh, wale wamekaa soko sana.
Au ni wagani wamebaki kwa soko?
kuna wale wanasemanga, sasa kusema venye wanasemanga, lakini wao husema hivyo au wanasemanga
Kuna watu
Wanasemagaje?
hivyo
hawatokagi
Okay, si
au wanasemanga hivyo.
soko.
wa quote them.
Wajua wanasemanga ati marriage ni like ni ufala, lakini
E, marriage ubamba mafala.
Hata wewe uko huko.
Mi na quote tu kitu yenye iko tu.
Si nimekuuliza swali, pia wewe uko huko.
Azi.
Do you have dreams of ever getting married?
Wa.
Nimesikia kwanza hadi watoto wanaulizwa wanasema wako kwa list.
Hiyo ni ngori. Ni mbaya. Ni
Una
Ati
mbaya.
hebu tuanzie tu, tuanzie na una date.
akiangalia kwa list haoni pahali kuna marriage.
Yes, of course.
Ona mtu. So huyo mtu mna date, what's the end goal?
Yes.
Ama ni kuguzanisha tususu tu?
Na sahi tunasaidiana tu, ni kukuzanisha tususu hapa na pale,
Hapana, azi
Yeah, it could
unipush mbele in life, unipee pesa.
sivyo.
Kwanza lady, kwanza ukisikia dem hataki watoto na hataki familia, huyo ni ati yako hapo kukuzisha tususu na kutafuta pesa yako.
si ndo hiyo. Bas.
Kama venye wanaume
Hakuna story nyingine.
Na kuenjoy ma vacations zako.
wanakuaga deadbeats, wanaachaga watoto wakiwa wadogo, wanasema wanaendea maziwa, wanarudi wakiwa 18 years. It's the same way. Imagine
What if maziwa iko Uganda? Ugandan. I went to Uganda and I found war.
Na nilienda na mguu.
what if, guy,
I went, I found war. What would I have done?
what if pia mimi,
General Muhoozi ameattack Bobi Wine.
Muhoozi ameweka pale kwa boda, siwezi rudi.
Ameambia alafu amue next kwa attack ni Kenya
Ni
guy, imagine what if kama pia mimi nimeenda kuuza kasusu Nigeria.
sasa hivyo.
Hebu imagine
Sasa
enda uuze tu.
pia mimi nimeenda kuuza kasusu yangu nikiwa huko Nigeria.
si basi
Imagine.
tutapatana.
Sa
Hatuwezi patana kama uko Uganda.
Tutapatana.
generation ya saa hii, I think mademu watakuwa wanatuachia watoto, wanatuambia wameendea kitu kwa duka.
Actually, what I actually that's one thing like I've been say hadi marafiki wangu wengi nawambiaga hivyo, leave that baby.
Then wanaenda kabisa.
Yes, if that man starts misbehaving, leave that.
Where you live in your blood?
What do you mean?
That's your blood.
But that's your bundle of joy also. So ulikuwa unataka, ulikuwa unaniambia nini?
My bundle of joy, it's your, that's your baby.
Before tupate watoto ulikuwa unaniambia nini?
Huyo ni wako.
I want to have a family with you. I want you to be the mother of my children. I will do everything.
Yeah.
And then all of a sudden I don't look attractive.
Everything kulea mtoto ilikuwa kwa everything wewe. Wewe everything was everything.
What do you mean? But mtoto ni responsibility. Mbona una act ni kama unanifanyia favor?
Sina.
Si ni wako pia?
Nani alimzaa?
Nani alitoa mayai?
PV unazimwa, PV unazimwa.
Nani aliproduce mayai?
Ai, aje.
Mi siwezi jizalisha. Lazima nikuwe na something else.
So nataka kusema ni mimi. Like, so hiyo inafaa ikuwe like a mutual contact.
Kill that one.
Juu saa hatuwezi sema ni mimi peke.
Ati mutual contact.
But
Usitake watoto basi.
ati tusitake.
Usitake watoto.
Zi mimi nataka watoto. Wewe unataka watoto?
Ai, wewe.
Uski inafaa si wawili tunataka watoto. Lakini ufai kuendea msi like hataki watoto. Juu it will be like mtakuwa mnakorofana vitu bure bure tu.
Of course, kama unataka kuwa na watoto, unaendea watu wenye wanataka kuwa na watoto.
Huyo ndio ataendea love.
Kama hutaki kuwa na watoto, unaendea mtu mwenye hutaki kuwa na watoto.
Jiandike poster na nyuma, mimi sitaki watoto. We need to know you people. We need to put you aside in our community.
Nyi wanaume mnajiandikaga.
In the society we need people to reciprocate our society.
No, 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 no. Nyi wanaume,
Not like people.
Yes.
nyinyi wanaume huwa mnajiekaga posta huku nyuma mkijiita malaya.
Eh? Eh?
Yes, I'm the first baby mama.
Wanaume,
Uko na 3 other side chicks na kuna mwingine ako na ball size.
see, I'm just I'm reciprocating using a different
Community ho. Reciprocating what?
We community oh, si usikie.
value.
Unajifanya umekuja kufanya mambo ya Mungu na umekuja kupiga umalaya.
Mi nafanya venye Mungu alisema.
Mungu alisema nini?
We reciprocate and fill the world. I'm doing
With many women.
Amen.
but ni venye like ebu nikupe example venye 4 by 2 ni 8, then 4 by 3 you need a different value because you are constant.
Na una pesa.
So mi ndo unaona niko na wewe, niko na sister yako, niko na wale watu wa
Uko na best friend yangu na uko na yule bestie mwenye unaitaga bestie lakini ni chubui.
best be. Kumbe unamjua? Hao wanne sasa, hao wanne sasa.
Si ndio?
Hao wanne.
Na kuna mwingine amekuzalia firstborn.
Huyo besti pia mi namjua. Namjua, namjua.
Na kuna mwingine nilikataa pahali hakuwa wangu.
Huyo lakini huyo umemweka kando, huyo utamrudia baadaye.
You see? But we are here for the main point, reciprocating.
Na kuna ule wa kuambiwa anytime any day we going out tonight saa fulani fulani.
Just
Si ndio huyo amewekwa kando.
Oh.
Ndio huyo alikataliwa.
Huyo unajua akiambiwa kuja na kamigi
Any day, anytime.
Ah, huyu anakuanga available.
anytime. Ndio huyo ameachwa.
Available. Madam available.
Madam availability.
Guy. Lakini imagine ufai kwa community ho.
I think having different women doesn't mean you are a community home.
Acha kujifanya na mambo ya Mungu. You are.
No, it just means you
But no, for men,
Umeita PV
unapenda
no.
community yo.
kupenda. Mi napenda wasichana. I want to make them feel loved, you see?
Mmesikia? Mmesikia? For men wanasema you want us to feel loved.
This is bad.
Yeah, I want to make ladies feel loved. You are like amwezi sikia loved tukua without our love. You need our love to feel loved.
Okay. Ebu acha nikwambie, saizi mi nataka
No wonder I'm here loving like five ladies.
kuwa na boyfriends watano hivi.
Au labda Singapore.
Sasa uko na wangapi?
What does that make me?
Singapore.
Nataka tu watano.
Ehe.
See, that makes you nini?
Nataka tu five.
Koinange.
Oh, lakini for men si Koinange.
Ati
Oh my God.
Koinange.
Lakini for men it's not Koinange. You do not want to accept that you are a community hoe, lakini for women
Lakini
We community
unasema
men
skiza.
Koinange.
are naturally polygamous.
Men are what?
Natural, that's in our blood.
Hiyo ni primitive mindset.
That's
Thank you.
hiyo ni ati
Me support.
Primitivity.
hiyo sasa unasikia Wakamba venye wanafikiria.
Sasa baba yako alikuwa na mabibi wanane.
Ehe.
Baba yako akakuja akaoa watano. Nyi hadi kwanza amna family orientation, hadi hamjui mambo ya family ni nini.
Akapata watano. Si tuko na family tree. Yetu sio like we
Huwezi jua, unajua familia ni kukuwa na wanawake wengi na watoto wengi.
Family tree ni ile mmepanda hapo nje.
See, that's the point of life.
No, that's not the point of life.
That's the point of life.
Well, no, that's
Marrying and having kids. Apart from that, we are just working for nonsense. Trust me on that.
imagine you only have one life and you're saying the only life that you have is just making babies and marrying.
Yes, but yeah, and marrying, yeah, and being in a happy
And that's
Umeita hiyo ingine
marriage.
it.
nonsense na venye na plan kwenda ka vacation
And that's it.
Si hizo ndizo sasa nonsense sasa.
ushaita nonsense.
Hizo ni AOB.
What do you mean?
Ni kaa venye ukienda kwa meeting kuna main points na kuna AOB.
Labda sasa useme AOB sasa.
Si ndio hiyo nonsense?
Ndio maana unakuwaga frustrated 24/7.
Main points za life ni?
Main points za life. We ukuje upate bibi na watoto ni hivyo.
Kwani unaanza na kuoa?
That's your purpose.
Kwa unaanza na hata
Man.
That's your purpose.
unafaa uwe ukifika 20. Kwani kuna purpose?
Yes, it's called
Purpose ni?
Kama that's what you believe in.
ikigai. You need to have a purpose.
Purpose ni?
You need to have a purpose in life.
Purpose ni? Like
Sitaki kuwa na watoto peke yake.
unataka kukuwa na nini?
Ebu mwambie maana
Nataka kuwa more than
Wanyama.
ya
that.
Unataka kukuwa na wanyama.
purpose.
Nataka, no, I want to be more than that.
You need
Imagine tunashindaga tukiambiwa you only have one life. You only have, alafu umeisuccumb to parenthood and marriage and nothing else apart from that.
Ehe, you only have one life. So ulikuwa unataka tukuwe na life mbili. Moja ujibambe, moja ulee watoto.
Nigga, there is more to life than that.
No, there's no more to life than that.
The moment you have kids, listen, the moment you have kids, automatically you have responsibility on your plate.
Just come, get married, kids. You are meant for responsibilities.
Sawa? Exactly. Ukiwa na responsibility, kama wewe ni mtu mwenye umejipanga vizuri, cause vijana wanapenda tu kuzaa, wakuwe na ile ya niko na watoto.
Sons of ownership.
Ujanani niko na mjunior, niko na kababy girl, but in deep depth, sawa, niko na
Yes. Yeah, niko na kamtoi.
Niko na kam junior.
huyu mtoto, huyu mtoto nimemplania life, akifika this type of age, kwanza siwezi taka asome this system yenye sisi tulisoma, cause ilikuwa so bad.
Kwanza huyu ako nayo by the way.
Why?
Unataka, mi nataka asome system yetu.
So listen, first things first. Secondly, privileges zenye sisi tulikuwa tunanyimwa ni kitu yenye naweza taka kupatia mtoto wangu.
Unataka kumpee.
Ni sawa. Mimi nilimaliza shule, mzazi akaniambia, "Cheki, enda ufanye engineering." Na kumbe mimi nilikuwa nataka kuwa creative. Lakini juu nimegrow in an African home na oh my God, you need to listen to everything that your parents say, and oh my God, you have to yes, they're always right, but remember, this is my fucking life too.
So just talk to your parent. Your parents are always right. After 18, that's your life. But before 18, that's your life is in our hands.
Nikienda, no, that's not my life. Yes, it is.
After 18, that's your life now. No wonder sahi, no wonder anakufanyisha after education anakuachilia saa now it's your life, do what you want.
Exactly. Angalia generation yenye tuko.
Yep.
Na ukifika kwa do what you want, it's when you realize vitu ulikuwa unafanywa huko zilikuwa
You actually don't have nothing to do.
But with parents, listen,
you have na hakuna.
Kwanza unajua life ni mbaya, unaanza kulipa rent, unaanza kusurvive.
listen, vibaya, unaanza kujipikia,
Wait.
Unaanza
kuna siku hadi unainama
Ni
kujipikia.
unakosa, so una
Unaona
privilege, una hadi
lunch.
ni mbaya.
privilege zenye unataka kupea watoto wako zenye hukupewa, itafika at a point hata uone huwezi achieve, uachane nazo, we ulete watoto juu like it's
Hizo privileges.
Unaona, hiyo ni mentality. Kwa nini?
so wait, we
So imagine, relax, imagine umete
Why do you think you can't? Why do you think you can't achieve that nini?
Maybe unajua kwa nini Gen Z mnafikiria kila mtu ataomoka?
why do you think? Si kuomoka, it's not about kuomoka, it's about making life easier.
Mnafikiria nani atabaki? So wait, hadi wale wana so Si wote like tuko 100%, ni hivyo? Kila mtu anafikiria ata achieve like chenye anataka. So
Yes.
Atakuwa best potential.
tunafikiria si wote tutaomoka, si ndivyo? Unafikiria privilege huku pia utapatia watoto wako, lakini itafika at a point utaona hata wewe huwezi pata hizo privilege. So utaachana, wewe utaleta mtoto for the sake ya kumsomesha asome, hata yajitafutie nini, the same privilege.
Kwanza.
Nyinyi mnafikiria ati tutafika pahali like itakuwa like it's just natural, zitakuja tu.
Now let's start from the, no, let's start from the real question.
No.
Why are you having kids kama unajua huko mbele hauna potential ya kitu yoyote?
Si unapata
Why were you having kids in the first place? Juu ulikuwa unataka nini? Ah, kamoja kataomo. Kamoja kanaweza niokoa.
Ataniokoa.
Kanakokwa from what?
Wait, wewe unataka kusema ukianza kupata privileges at 45 hapo ndipo utapatia watoto?
Maybe that kid came by mistake basi.
Yes.
Si unaona ushazeeka na utaleta retarded kids.
What do you mean nishazeeka? What do you mean retarded kids?
Retarded, oh, hata hawafikiri. Sperm zishakaa kwa mwili, zishaoza.
What do you mean?
Like inatoka, they are just mabure kabisa.
What do you mean?
Wabri wabri.
Ani wenye hata huku nje you need to align them in the right direction.
What's your analogy of that?
Unasema
So unaona ukipita 30, ukifika
I don't think that's true, by the way, biologically speaking.
Yeah, biologically speaking, what?
nini?
Hiyo ati ya
Yeah,
Biologically?
speaking
speaking.
Hebu uliza daktari usikie.
in
No.
Hebu uliza. Unaona ukipata
No.
they say, this is what they say.
watoto oh, who?
The same same doctors.
Oh, si unaona, oh, juu iko proven. Si ati walikaa hivi wakafikiria wakakaa chini.
Si ndio hiyo nakwambia, biologically speaking they say that giving young at early at the age inapeanga ule mtoto nini, brain yenye iko sharp, anagrowing akiwa msee,
Ehe, biological The energy,
Advantages mingi.
a lot of advantages, but giving hold iko na disadvantages hizo zake zenye si ati they apply to anyone, everyone,
Lakini look at this.
They apply to most of them.
most, not everyone.
Look at this.
99%.
Effect inakwaga from who? Kumbuka mi nikiwa na hii mayai siwezi jizalisha, si ndio?
Si hata mimi nikiwa nao siwezi pata mtoto.
Yes, I'm 45 na siwezi za, lakini imagine nimeenda niko 45, si ndio?
Unaenda udungwe basi, ukienda udungwe.
Na nimepata kamtu kenye pia kako 48. Nataka kujifanya sitaki kuwa mtu old sana.
45 na 48.
48. Si pia yeye ni mzee. Imagine sasa tumezaa kamtu kazee. Don't you think both of ourselves we apply?
Huyo mtoto wenyu atakuwa
Kwa nini ni mayai yangu tu ndo inaonekana eti nitazaa mtu mzee?
so hapa hatuongei about individualism, tunaongea about the age.
Mbona si yake? Mbona si ute tu vitu twenye tunatoaga?
Unaona nyi wawili mko ngapi? 45 na 48. Sasa hiyo hata utakuwa unarusha tu freno, katakuwa kana chua chua na katakuwa ka, lakini sasa hii ni kuwa
Na hiyo yako. Wewe utakuwa tu unatupa deadbeats tu deadbeats tu deadbeats. Kila pahali utakuwa tu una shoot deadbeat, una shoot two deadbeats na retarded kids, imagine.
deadbeats are better than retarded kids. Deadbeat wako fiti kuliko retarded kids.
Deadbeat. Deadbeat hadi hawafai kuwa proud being a deadbeat.
Jua ndo watoto, hao ndo watoto hadi wanafika pahali wanaona like sense of living, like wanaanza ku juu hawakuwa na mzazi mmoja. Ushaipatana na mtu ana mzazi mmoja na upatane na mtu ako na wazazi wote wawili, na anakuanga na motivation
Yeah, I mean,
Wazazi wenye wako wote wawili,
moja, mwenye ako na moja, mwenye anasema ati ako na mzazi mmoja anajitumanga like 100%.
wacha nikwambie. Listen, utajituma, listen, utajituma kama uko na mzazi mmoja, utajituma cause first things first, there is one thing you are lacking.
sidhani.
Kuna kitu umekuwa ukilack half of your life, right? Ujakuwa na hii kitu. So the moment umegrow up, unataka unang'ang'ana pia kufeel this place yenye haikukuwa in life. And remember, especially kama juu most wanakuwaga single mothers, ukigrow up mamako anashinda akikwambia, "Soma, mi nashinda niking'ang'ana ndio usome, babako hayuko hapa, sijui nini ni nini."
Achana na wanaume.
So ukiwa mkubwa unajiweka kwa position ya I need to reciprocate automatically, I need to do this cause mom did this, cause mi nimelelewa na single parent, na mtu mwenye amelelewa na single parents, like hadi society watu wenye amelelewa na
A lot of pressure.
So as a kid,
single parents like inakuwaga tu hawana morals.
if you need motivation, ati ananga moral zi kuna ni
Ukweli hawanaga morals, hawanaga direction, unlike the people wenye wamelelewa in two household.
hapana.
Unajua in two household mi najua mama na najua baba. Nikikosea ile point yenye mama haezi niambia, babangu ataniambia, "Msichana," una hiyo sauti unajua ni keep firm.
Yep.
Lakini mama yangu akiniambia "Msichana," nitaambia, "We shia, we acha kwanza kuniambia wewe
The growing sound, ile growing sound ya ukimwaga, oh, oh.
Wait, what?
kijana." Mamake akimwambia, "Wewe kijana," kwanza unaangalia mama, unamwambia, "We mama, wewe wacha kwanza nikuondokee."
I think hii nini iko in town. Ukikam in town sasa, acha nikwambie in town.
Yeah, this is sometimes huyu msichana amelelewa tao, life yake yote imekuwa tao.
Unaona ukikuja kwetu, watoto wametoka family yenye iko na one parent wanakuanga
Man, people have different perspective huko na rumor.
so much motivated, like ndo wasiweke like wasikuwe na familia yenye walilelewa kwayo. So you understand that?
Exactly, that's the whole point. You're trying to feel something that was never there.
Lakini ukikaa mtao upate mtoto ako na mzazi mmoja anakuanga yeye ndo bad company kabisa, lakini when you go back home huyo si bad company.
Ukweli
Kwanza yeye ndo anakuwa, yeye ndo motivation ya watoto wengine.
ni ukweli, jua mmekuwa grounded.
Sijui kama mshaitemea mkaona hivyo.
With the two parents. Wamekuwa grounded.
Zi, hiyo ni
Wamekuwa grounded with huyo anajua.
mi nakupea different situation ya one parent in town na one parent in rural areas. Ah, wa town washaharibika, hii inakuanga noma juu unajua mzazi hawezi kuambia shit, lakini kuja nyumbani, watoto wamelelewa na mzazi mmoja wanakuanga like upright.
Mimi aya, wacha nikwambie, ni ukweli mi nimelelewa na both separately.
Hata huwezi mpata kwa vitu mbaya.
Nimekuwa na mom town na nimekuwa na dad huku home, sawa?
Si mnaona results?
Huku macha ni dad.
Eh, macha ni dad.
Oh.
So nimekuwa home na dad na nimekuwa town na mom. And siwezi sema eti imekuwa two household, actually ni single single. So nimepata single ya both experiences.
Dad, yeah.
And one thing for sure is, right now as an adult, right now penye mimi nimefika ni first things first, if I'm going into marriage ama a moment eti nataka kufikiria mambo ya family, first things first, I can't have a man who's not present. Tuanzie hapo. I'm not going to have
In terms of present, what do you mean present?
I need a, I don't need a dad.
Dada emoji. Ah, shukrani.
I don't need a dad. I don't need a man who wants to be called a dad. And oh, mimi ni bibi ya nani? No, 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 no. I want a man who wants to be called a father and a husband. A father, yes. Saizi kitu inifanyikie. Siwezi amka kutoka kwa kitanda. Watoto wataenda shule. Watoto wako actually you will actually utakuwa unapeleka watoto wa shule, actually you will actually know. Wewe sai uliza baba yako uko na miaka ngapi? Tuone kama atakwambia. Actually, hebu muulize primary teacher wako alikuwa anaitwa nani?
Wewe unajua
Ujue kama atakujua. They never have no idea. They never have any, they never have no, it's not an argument.
nah. No, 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 no.
They never have an idea.
It's an argument.
It's not unless he was a present dad.
I think. Of course he was.
Unless, but the
Si hata kuna wengine wako present na
Wangu
rest,
wajuangi.
alikuanga on and off stuff. So he will know majority of the stuff, but the minor stuff ati sijui oh kuna nini rims mnafaa kupewa, hizo zote alikuwa anaachia mkoro.
but the rest, kwa nini?
He will know nimeenda form 3 class teacher ako na hiyo ni kazi ya
Si hiyo ndo kazi ya mokoro?
What do you mean? Hiyo ni kazi yako pia.
the fuck you want me to be
Kazi
This
doing, manze?
yangu.
Niko na kazi mingi za kufanya.
is your, no, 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 no. This is also your child.
So mi nitakuwa,
Like, this is not just my baby.
so I'm stressing
This is also your
I'll be there on
over hustle ya hii nyumba, I'm
child.
his.
stressing over what you eat, and then I'm stressing of what you're doing in school, na mamako ako hapo.
Oh my God. Wait, so I'm begging you to be present in my life as a father?
No, I'm present but financially na kuniona physically, lakini it's not educationally.
No, I don't. Well, tukiwaga wakubwa,
Kwani mimi ni mwalimu wako?
Unaona mi
tunasemaga tu ya mi nakwaga tu na baba, lakini babangu anakwaga tu available financially, lakini the rest no.
I like I'm feeling us wallahi ziko na
like mnataka mzazi akuwe unajua mi nimelelewa place mzae alikuwa anaenda kazi kutoka 6 ama 5, alafu usiku alikuwa akuja saa 5, saa 6. So mi ningemaliza hadi like 2 weeks before nione mzae usiku, lakini asubuhi tukienda shule tulikuwa tunainanisha, anatulipia fare, tunainanisha, yeye anaenda kazi, si tunaenda.
Millennials na late boomers.
So we unajua anaenda kuprovide. So most of the time tuko na deal na mokoro shule, naambia mokoro, naambia mokoro, juu mokoro ni yeye wataonana saa 6 usiku akikuja, mi nitakuwa
yeah.
Aya, sawa, mokoro amekufa hiyo saa 6 ya usiku.
nimelala. Ama unataka mzae akuja saa 6 aniamshe aniambie kama I want to see my baby?
Sawa, huyo mokoro, huyo mama amekufa saa 6 ya usiku. Now life has stopped. What is that man going to do as a father?
Kuandika maid.
Why?
Si juu mi naenda kazi, sasa nitaacha kwenda kazi ni wale?
Mtoto si ni wako?
Sasa niache kwenda kazi ni wale?
Mbona una behave ni kama unanifanyia favor kunilea kama mtoto?
Mbona una behave ni kama hakuna options zingine za
Ehe.
What do you mean?
kuexplore?
Kwani mimi nilikuandikia barua nikasema, you know what, I want you to be my dad, I want you to be my mom, please bring me to the
Mbona we unataka nikae na wewe?
Nah.
world, please love me, take me, give birth to me, please
No, I'll do it. I'll do it.
Wewe unataka tushinde na wewe hapo
nisomeshe. Why?
You making us look bad, but we ain't.
nikikuhug, nikikuunhug?
Nigga, si usizae, usizae.
No.
Don't have children.
Zi.
Don't have children if you don't want to be intentional about your children, don't have children.
Me, wait. In quotes, akitoka bibi, like bibi akizaaga, si unaandika maid.
Intentional.
Wewe unaendelea, if unaenda, wait, if unaenda, sikiza saa nikwambie, if unaenda kazi 7 ni hivyo, unatokea kazi saa 1 usiku, so watoto utawalea aje?
Maid anakuja kunifanyia nini? Ati nitawalea aje?
Ehe.
Natoka saa 1, si ndio?
Ehe. Ehe.
Narudi saa 1, si ndio?
Kwa nyumba, ehe.
Watoto wanalala saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3.
Ehe.
Unaona hiyo time yote tangu nifike kwa nyumba.
So unaona mi kama mzee nikitoka kwa nyumba naweza toka kazi saa 1 na nifike kwa nyumba saa 1?
Actually,
Like as a man, do you know, siwezi toka kazi saa 1 na nifike kwa nyumba saa 1.
You see that?
Natoka kazi saa 1 nafika kwa nyumba saa 3 ama saa 4. I need to catch up.
Uh-huh.
I need to find more. I need to like expand my connections.
You need to expand.
Eh?
Don't have children if you still need to expand.
And those connections, no, you need.
Don't expand. No, don't expand.
You need. Kwani watalea wakuje ni waoe pia?
Nani?
I need to expand so that I can find them source of more money.
I need to find them vitu zingine mzuri mzuri.
Ebu tuongee logically, 'cause sisi ndio generation yenye it's not about even female or male.
I think wasichana
No, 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 no.
wamejiweka in a position like mnataka mkuwe the head. Na hata Mwongeli alisema hapa tu, nyinyi mnataka kukua the head.
Oh, na nyinyi wanaume,
Na haiwezi change, we always the head.
imagine,
Tutaishi kuwagonga na kichwa like we are the head, kongo kongo.
ebu imagine you men, you're always saying, "Oh, I'm the protector. I want to protect you," but you're protecting us from other protectors.
Yes.
See, men are protectors, so why are you protecting us from other protectors?
Because the other protectors want you also, and I don't want to give them my property.
So imagine pia another place, another huyu pia akiambia debi yake, "I'm trying to protect you from other protectors."
Wait. Cheki. Juu. Kiza, hapana.
Sasa wewe ndio other protectors sasa.
Sawa. Ni hivyo.
Na we kwako ushaambiana other protectors.
Umeitikia, ni hivyo. So umenunua shamba.
What do you mean?
Umenunua, wait, umenunua shamba. So after umenunua shamba, uta protect shamba yako.
Nitai protect, of course.
See, no wonder I'm protecting you from other grabbers.
Lazima.
They will grab. They are protectors, but they are grabbers.
Land grabbers. Yep.
But you are here out here grabbing also.
Wewe unataka kugrabiwa, no wonder hutaki kukua protected.
Lakini pia wewe una grab tu huku nje, right?
Si grab.
Umegrab, tuko watano sasa.
I'm
Now tuko na shamba tano. Oh my God.
helping fencing another, and I'm fencing another land.
Same too.
Hata yeye ana grab.
Hadi mimi na grab, hadi mimi na grab greener pastures.
No. I'm protecting someone who cannot protect herself
This topic is not
Imagine me, I'm protecting
over there.
about land or shambas.
myself from protectors.
Guys wanataka kule, like we need to protect you from other grab. They will grab you.
Other protectors, other
Damn.
Yes.
grabbers.
Yes, they are I'm yeah, to someone else.
Imagine you are the other grabber also. Yes.
And if not, I'm not grabbing.
Imagine. Huyu akipeana example, wewe ndio the other grabbers.
See, no wonder I'm protecting you.
Wewe ukinipea example, hawa ndio the other grabbers.
No. And of the other grabbers.
Hii vita imeenda sana, wacheni ni wakati ya hapo manze.
Imagine.
You guys can really
Ah!
I think
argue. I love the way you two have
Wanaume mnapenda tu double standard for nothing.
wasichana,
Mnakuwa tu na double standard for nothing. For nothing.
No.
For nothing.
ladies, stick to your positions and stick to your
Hii topic,
Na men mwache kuwa defensive, mujikubali tu.
role. Iende ikiwa inaenda chini hivi.
Yes, mi ni community, mi napenda tu wanawake wengi na I can't settle in a relationship. Yes, I want to
self-acceptance.
have children, but I can't take care of them.
Many as many as I can.
Yes, jikubali tu. Si mimi nataka kuwa na watoto.
Hakuna mtu atakuua, si ndio?
Sasa umezalisha baby mama watano, hauko present. Uku mwingine actually ako na ball iko 2 months.
Hata ako financially.
Lakini uko Kenya.
Actually financially uko unstable, hadi kufikiria hapa emotionally or hapa intellectual hauko bado.
We are in the same attitude.
Sasa wewe
So
umekuja kujustify what society wants.
hapo na kusupport.
Society wants men should have children, should have wives, should take care of their
Should be.
The normal.
families, should, yes, the normal. So umekuja tu kucover that part. What about the rest? So maisha yako tu imesuccumb to that. Imagine being meaningless for nothing.
Si hata
I feel your pain.
Imagine being meaningless for nothing.
hao watafute meaning kwa life yao. Unajua mimi nishapata meaning yangu ni wao. Hata wao watafute meaning yao sasa.
Lakini unajua wanaume wao wanasambazia wanawake umaskini ya polepole.
We need to, kila mtu atafute meaning yake hii maisha. Mimi nishapata meaning yangu ni kukuja kuweka watu mimba na baby mamas, baby mamas.
Ni hivyo. Anyway, you guys, PV,
So we as a baby mama tafuta meaning yako kwa maisha. We kazi yako ni kukua baby mama wangu.
ni hivyo.
Imagine wewe
Ni hivyo. That topic, manze. You guys, you are so good.
Ay, ni kukua baby mama wangu.
acha hao watoto.
I love that everyone is opinionated in his or her own way, and I love the way you have presented your case. I think you mean you make sense. I think PV makes sense at some point.
No, at some point.
At some point. No, siwezi kubali yote mzee. Kuna zingine umesema za ufala
Ye kama nini
At some point,
bana.
nimesema ufala?
Acha tu tuachie hapo.
Kama nini nimesema?
polygamy is a culture. Which culture?
Ati men are meant to be polygamous.
Which culture?
I don't think so.
Which culture? Which men?
Wait, ni wapi imeandikwa men should not be polygamous?
I think it's a personal decision.
Why are men polygamous? Ngoja.
It's not a wait.
Wait, actually,
Yeah, unaamua kudinya watu wengi na kukulana ama
So
ulitoa wapi hiyo part ya
kuoa sana.
tukiamua tuache kukua like involved in the western culture.
polygamy?
Hiyo unajua hiyo ndo inatutoa nini akili.
Why you still evolved in the Western culture?
Timing.
Why not tuko ina Wakikuyu culture, ina Wakamba culture, ina Wakalenjin culture, ina Waluo culture.
Yeah. So
In Waluo culture inasema aje? Marrying many wives, hiyo si shida.
in Kamba culture we don't have that.
Lakini wewe unataka kuleta
In Kamba culture we don't have
We
lakini
that.
don't have marrying many
oh, me
In Kamba we don't
wives.
I'm talking
have that.
But
on my culture. Unajua Wakamba si Wakamba hata haifai kuwa culture.
Gikuyu.
Hiyo inafaa kuwa
Unajaribu kusema nini?
Says man from Narumoru.
watermelon from the land. Watermelon. Hiyo ni watermelon direct. Haifai kuwa nini?
Na unajua mnanga strategy, kazi yenu ni kuongea tu.
Lakini ebu so tunasemanga ebu
Uni tribe gani? Gikuyu.
Yep.
majority ikikuwa tuko like 10, si ndivyo?
But here we are tribeless, we are tribe 18.
Hapana. Tuseme tuko like wase tuko 10, si ndivyo? Like 7 cultures wana accept polygamous.
Si ni kumaanisha wako right kuliko the three? Ama mnaona aje? Hapana, mimi nataka mji
Yeah, majority
Let's start.
si ni hivyo?
wins.
Let's actually ask the real question.
Oh, majority. Majority. Nyinyi mnataka the western culture.
Hiyo mambo ya polygamy mlitoa wapi?
Wait, ulisikia by the hii inaleta, unasikia ule dem fulani alikuwa ana trend online.
Mgani?
Which
Akitolewa nguo, ule fulani alikuwa atolewa nguo.
Oh, Marion, yeah.
Majimbo ama Marion?
Eh, Marion, ulimuona?
Marion.
Marion, not Majimbo, Marion.
So uliona the original video akiulizwa kwa nini hajavaa panty?
Yeah.
Akasema aje? Huku ni tushakuwa kaa US.
Tusha wanasema oh,
As in the western culture ishawaingia kwa akili.
It's not, no.
that clip went viral, by the way.
Wait.
Western culture ishawaingia kwa akili.
It's not even about westernization. First things,
Mimi natamani
It's about personal stuff. Huyo aliamua kukua hivyo.
it's about personal. No, it's not even about that.
zi hawavai, si yeye
One thing,
By the way,
pekee.
si yeye pekee,
unajua sahi amvai panty.
Si yeye pekee.
si ati ni sahi.
Sinakwambia ni unaona hapo unasema
Si ati ni sahi.
So amvangi.
Si ati hatuvaagi, but we do, but let me tell you.
So hizo mambo za western wanataka waende
Wacha nikwambie.
Juu ya nini? Ebu
wakalive US.
We si unavaga boxer
I have a question.
Si Kenya.
daily. Si unavaga boxer daily.
Man, hata nikiwa kwangu kejani,
Lakini
Mimi hata niko karibu kuacha
hata nikuwe
hadi ukiwa
kuivaa.
uchi nitavaa boxer bado.
kejani, si una hadi lakini bado unasikiaga tu kusema ai, ai, ai. Saa zingine ukiwa peke yako kwa nyumba unasemaga tu ai, si nyumba ni yangu.
We, mimi hata sivangi, hata mimi sivangi kila
Unatoa?
Navaa kwa
time.
Hiyo siwezi, sijawahi actually.
nini?
I feel awkward
Utafanya tu.
Mi
myself nikitoa yote.
Sawa, wewe hadi ujipendi.
hata mi kuna time hadi nakaanga hivi
Wewe ujipendi wewe.
Huyu unajua ameja
nafikiria kutoka hapa kwenda kwa duka, naona sitavaa, naenda tu like natembea tu. As in
Exactly, it's just normal.
tunatoka kwa the
naelewa.
Anatoka na hey.
fuck?
Eh. Si
Mi nifanye hivyo, wanaweza nifuata wote hadi kwa nyumba.
sa hiyo inatakanga stingo fulani, you know, you should walk in a certain style, you know, you should be like
Imagine unatoka unaenda.
Ukawa umefinya katikati hivi kidogo.
Ai.
strategy. Ama mikono yote iko kwa mfuko haitoki mbele ya mkono. Hadi ukipatiwa mkate mtu anachukua weka hapa, weka hapa, huwezi toa hadi kwa mfuko.
Hapo man, lakini like
Lakini hiyo ni normal.
So
Like hizi ni it is.
no, it's not. Fuck it, wear your panties, girls, manze.
Kwa nini? Wacha nikwambie. No. Don't wear your fucking panties.
Ukiwa out, I mean like, okay, kwa nyumba usivalie juu nataka pia nikinakuona hivi I'm like god damn.
Okay, see, it is my body. Nikiamua leo nataka kwenda party na nikose kuvaa sura, sitaki kusikia nimefinywa huko chini, sitaki. Nataka tu hewa ipite.
I wanna be free today.
Kwani nawafinyanga sana?
Sitaki.
I wanna be free today.
Hey!
Wacha, sijaijua.
Ni kama tu venye nyinyi boxers pia huwa zina hakuna, lakini mnafeeligi the heat.
Hazitufinyi sana.
Wewe unaweza vaa unajua saa zingine tunasemaga sometimes, ebu put
Kuna kwa na hit.
Huwa ananyonganga sana, that's why anafanya hivyo.
yourself in that woman's shoes. Ebu siku moja jaribu kuvaa panty na bra the whole day. Just try to do it. Do it. Actually do it for 3 weeks.
Sasa kwa nini mna drop zote mbili?
We, si
Si drop
No.
tutatry na D4G
moja.
What do you mean?
anawezana na hiyo, si ndio?
Drop ini moja. Msha drop kuvaa bra na msha drop kuvaa panty. Si drop moja.
Hizi vitu hadi si must. Hizi ni mambo za dunia.
Facts, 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 facts. Kuna dem najua avangi bra at all.
Shame ni mentality.
Wewe una mi nikavaa, mi chalist hadi nishawa note.
At all. Like ni nipples out.
Ai, mi
Nipples out. Kwanza
Hadi siku hizi wana record video online bila hadi nini.
sivagi.
bas. Kwanza burukanga, burukanga.
Ai.
So the western, hiyo western culture ndio hiyo venye wazungu wanafanya ndio imewaingia akili, like wanataka like hiyo ndio sasa inawaharibu.
Hakuna. Saa zingine tumechoka tu, hizi vitu zinatufinya tu sana. Bra imekushika, umepigwa na joto the whole day, unataka tu kuziachilia. Leo nimeamua tu kuvaa crop top na sitaki kuvaa hii bra.
Unataka kufeel? We, je, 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 je.
You know what?
Itafanya ikae shapeless vibaya.
Nimevaa trouser, nimevaa short, nimevaa na sitaki kuvaa panty.
Ona D4G huko. Ona director.
It's just too much. It's just too
Toka hapo.
Mi kwa panty I'm supporting that.
much.
I'm supporting that. You know, it's anytime unaweza patiwa kakwiki, anytime, any place. Anytime, any place like tata, toa toa,
Gosh, man.
Tata.
toa toa.
Wewe unafikiria tu
Mwa.
Gari ni toa toa.
twa twa.
D4G unajua wewe ni toka hapo.
Kwa fence ya club toa toa.
Mi nataka tu mvae bra na panty for 2 straight days, alafu mtu pati experience yenu hapa kwa tribe.
Toa toa.
Do that. Kama tribe, ebu do that. Just get yourself bras and panties.
Ambia tribe mates. Juu mi siwezi na sidhani PV kama anaweza. Abu ambia tribe mates.
I'm actually telling the host of the podcast. Yes.
Yeah, host.
Nawaambia nyinyi kama host.
Hello.
Ebu just try it.
Host.
Just do it.
Ati siku moja tu ukae kihost.
PV pia wewe.
Kihost.
Kihost.
Kihost. Ukae tu
Unajua mi nakuanga super host. So nikiweka hiyo H inakuwa
kihost. Siku moja siku
Like,
HOEST.
hata umeambiwa si mingi 8 hours ukae na bra na panty.
ujaribu tu. Imagine.
That's it.
Hey.
Na basi si wabao mu ukapitia sana.
Na like, and you run your activities.
Na wanda wanavanga mashati zetu wakikuja kwetu. Ni shati tu. Vwa.
Na sinaonaga tuvagi kitu. Imagine.
Ni shati tu.
Na unaona tunakuwaga sawa.
Lakini wewe inabambanga.
So wewe unaonanga avangi kitu ingine?
Of course itabamba kama jueni boyfriend, of course.
Si ndio, mi nikupindua tu, nikupandisha kashati.
Jua.
Oh, guys. Lakini inabambanga kashati.
Hata inafaa hivyo.
Kashati una karol kidogo hivi unapandisha.
Oh my God.
Kwanza unajua akiwa amelala ile design ya Unaamka asubuhi, unajua wanaume tukiamka asubuhi na kuanga mambo mbaya, like ni hapa tu strong.
You see? Yes.
So unaamka tu uko like, oh, umelala, hata uhitaji kumwamsha, ni ku wet kidogo hapo hivyo, alafu ni mwa
90. 90 degrees. Hebu
What is
ndani.
wasichana mvae PJs.
that?
Mwa.
Wasichana hebu mvae PJs.
Mwa.
Mkwage mnavaa tu shorts.
Wasichana mkuwe mnatupea BJs.
Kwa nini? Wewe unaweza peana CJ?
It depends if she's my wife or my
Well, it's another
It doesn't oh, but for me, if I'm not
girlfriend.
it doesn't perform.
your girlfriend, you expect me to give you a fucking BJ. Ha!
Yes.
Of course.
Why?
Why are you doing?
If you're not my fucking husband, I can't.
Tunafanya hii, tunapika
Kwanza hiyo ni lazima. Mimi
Imagine.
nyama bila marination.
I want to feel your throat game, manze.
Ah.
Hey, I want to feel your mouth game.
Even me, I want to feel your tongue on that clit.
God damn it.
Yes.
But there's some ladies who don't like that.
Double standards.
I've experienced it. Like, some ladies don't want that.
Some men also don't actually want to BJ.
Hey, some men.
So I think ni preferences basi.
Hey, oh, wako.
We settle with preference. And the preferences goes with someone that unapenda.
Like so
Like, na pia unaweza compromise. Unaweza kuna time, there's a time
kuna some men hawapendi BJ.
Eh.
I dated someone who doesn't love my favorite style. And I had to compromise. Like, ni avoid I had to.
How?
Relationship inakuwaga tu all about compromising.
You compromising.
No.
Thank you.
Compromising ndio inafanyaga relationship.
Thank you.
So uta compromise miaka yote in case mseto.
Unafa a lot of compromising.
Si ni mtu wako.
Unapata hadi standards zako umezilower msee.
Hii ndo inaitwa mkiwa talking stage. Mkiwa talking stage unamwambia mi ndo hii ndo nini yangu.
Imagine mi na compromise wewe kwa mweusi na mi napendaga light skin.
So you
Imagine.
mi nitatoka.
Na compromise.
Mi nitatoka.
Na compromise wewe kwa mweusi. What the fuck? What do you mean?
Siwezi endelea na hii ya.
I'm compromising what?
I'm out.
I'm like, no.
Kill that one. Pa, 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 pa.
No, no.
Headshot.
For the rest of the
Hey.
We cannot compromise.
podcast siongei. Niko hapa kaa prop.
Relationship is all about compromising.
Utafanya hadi niache na hadi nilikuwa nishaanza kutengeneza talking stage kwingine.
Utaambiwa poa. Utaambiwa poa, bro.
If you can't compromise, we ain't compromising too.
Cut. Sha, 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 sha. Wa.
Wewe unataka ni compromise.
Unakumbuka kale ka emoji ka hivi?
Lakini wewe unataka mimi ning'ang'ane, ni settle for a yani wewe mtu mweusi hivi na mimi napendaga light skin. Imagine maybe mimi napenda light skin.
Siuende light skin.
Sasa mimi si maybe you are the king, you are the king of my world.
Siuende light skin. Siuende endea light skin.
You're the king of my world.
KRM kuja uketi hapa.
You're the king of my world. Na we ni mweusi.
Kuja uketi hapa.
Sasa ona, marafiki wangu wote wanaishigi wakinicheka. Wewe si ulikuwa unapendaga light skin? I had to settle for less.
Go for your choice. Hata si tuko na watu wanatupenda hivyo.
Settling for less is you.
Hata tukaa tuko weusi kuna watu wanatupenda tukiwa weusi.
Wa. But I thought we tall, dark and handsome. What changed?
Ina
It's always tall, dark and handsome.
Oh, god damn.
ati I'm too dark.
Lakini anaweza kuwa bado tall, dark.
Lakini yeye si tall.
Hapo kwingine ni
Niko tall.
Who si tall?
Ebu na mimi si ni tall.
Inalingana ni wapi?
We si tall?
Mi ni tall. God, I'm 6'1", my G.
Okay, you are tall. You are 5'8".
5 6 5 6.
5'7".
5'6".
5'6" actually.
Short man. Kijana mdogo. Kijana mdogo.
Kuna time tuliendaga kupima si wote hizo mavitu.
Short man in the village.
Guy. Walai.
Yeah, last year
But I might
Na nyinyi
2010
be shorter on the
mamorio.
ikiisha.
outside, but I'm long on the inside.
Oh, men always say that. I might be short on the lakini uko chini alafu oye kapini.
But the mangi, ati the shorter the mangi, the taller the oh God.
Now kapini, umetoa trouser, now we are looking at your kapini like, whoa, yeah.
See, it's mine.
Kapini.
It's mine.
But you told me it's bigger on the inside.
Yes.
What am I going to do with
That's what you said.
Funga macho, meditate.
kapini? Why?
Meditate, you'll see.
You kapini man.
Kapini mana.
Kapini.
Hey.
Lakini hamfai kujudge mtu na kapini.
Kapini man.
Hiyo ni yake.
Imagine, unaona hivyo venye unatuambia?
Kapini man.
Ni kaa venye kuna mtu ako, kaa venye kuna mtu ako na Probox na
Unaona venye?
Wa.
Uh-huh.
kuna mwingine ako na Mercedes na mwingine ako na V8. It's normal.
Exactly.
Kuna mwingine ako na kapini na kuna mwingine ako na hiyo ingine.
Lakini imagine already for the fact you're already short.
Wewe ukipata kapini appreciate iko.
You're already short, okay?
Participation muhimu.
And then you already told me you're short, sawa.
Bado kuna mtu anatafuta kapini, unajua.
Yeah, imagine, imagine.
Kuna watu wanatafuta kapini.
Kuna watu hawapendi hiyo ingine refu.
Hawapendi hiyo kuna ni.
Inawadunga dunga.
Inaumiza tumbo huko. Kwanza
Unawaumiza.
Oh, yaumiza matumbo.
wacha, ebu let me interrupt you guys. What was one of the weirdest reason ushaipewa ama ukapeana ya kuacha mtu?
Inafika hapa.
Weirdest ama the pettiest.
Hey, kusahau birthday yangu.
Hiyo nayo ni mbaya.
Nigga.
Hiyo tamiza.
But ulikuwa umemshow?
Hi. Oh, what do you mean?
Huh?
Ulikuwa umemshow au umemshow?
It's my birthday.
So you're in a relationship.
Ulikuwa unataka ajuaje?
Automatically, automatically.
What do you mean? So we're in a relationship. Si nilishakwambia. What is kwani
Ye ni Angel Gabriel.
Na unasikia sasa hiyo aliambiwa ilikuwa talking stage 2 years ago.
mata ya nani? Si nilikwambia?
Ilikuwanga talking stage.
2 years ago.
Oh, lakini now we've been in a 3-year relationship with you.
Hata sikuanga, hata actually hiyo time Na murio mwingine.
Kabisa. Alafu
Mi nilikuanga waiting bay.
Oh, lakini it's so funny, but it's so funny when your birthday inakujaga mbele yangu, but I celebrated you as a normal human being.
sikuwa nimefavor mkwako kabisa. I was just like trying, alafu ikaitikia.
It's called normal human being, common sense and
But they don't have.
Common sense.
It's not common.
decency, lakini hauna. Lakini ikifika time ya birthday yangu ndo unajifanya sikuzaliwa.
Utaki kureturn. Wewe ni
Sikuzaliwa, lakini birthday yako wewe ulizaliwa na nilikucelebrate.
Na ukambuyia magifts.
Nani guy?
Nini nini. Have you ever bought a man any flower? Ama it's a dead one?
Ama to present.
I think ulirusha
Ama wote wanaonanga tu giza.
Mi actually ningekuwa na pesa, kuna mtu angekuwa na gari.
Mi nimeuliza flowers, sijauliza gari.
Unajua inaweza kuwa ni mamako.
Yes.
Umebuyia mwanaume flowers? God damn.
Yes.
Kwani mi nilikosea wapi?
Yes. But men do deserve flowers.
Mi nilikosea wapi?
Men do deserve
I mean, I don't
Thank you.
flowers. Men do deserve
prefer
Ebu repeat out loud.
flowers. Men do deserve flowers.
flowers za
That is a
Fuck.
unukinukie maua.
kukuwa tu mwanaume.
Venye tunawaka kukua tu
Mwanaume mletee,
Kukuwa tu mwanaume.
mwanaume basi.
we mi niletee bouquet ya mangoi,
For just being a man. A man is always doing something to annoy
Thank you.
niletee mizinga
you.
Na unajua niliona.
tatu. Those are my flowers.
Mizinga tatu.
Ati unaniletea maua nianze kunusa. Mi ni nyuki.
Eh.
You are the bee, I'm not the bee, I'm the beehive. You are the bee. Vitu zingine unaletea mwanaume hufai kumletea.
Eh.
Sijui unaletea mwanaume tu vitu twa mkono.
What do you mean? So inamaanisha ukiletewa maua inakufanya nini? Inafanya nini with your ego?
Inafanya unakaa the feminine person.
Feminism, masculine energy inakuwa interrupted.
Inaleta the feminine, yeah. Inaishaisha, inapungua.
Mmesikia? Fragile masculinity.
Yeah.
Very fragile, man.
Fragile masculinity.
Maua mi usiniletee maua.
Mi nataka maua.
Kwa nini? Hiyo
I don't want to
Panda maua huko.
itakufanya uko mwanamke.
get, mi sitaki
Hiyo peleke light skins.
Itakufanya uko.
kupata maua
Ai.
Hiyo peleke light skins.
kwa my everlasting.
Na nyi watu weusi mnakuwaga na ubaya na watu light skins. Gosh.
Si unasikia ndo wanaitikia vitu feminine feminine. Si unasikia anataka kupelekewa.
What do you mean?
Mi si light skin.
We ni mweusi tu ujipendi, ndio maana unataka kuwekelea light skins.
So
What the fuck? Amjipendi, ndio maana tu mnataka kuwekea light skins, light skins, light skins this, light skins that. Light skin ameshuka nywele, oh light skin. Light skin amepaka oh light skin. Nigga, you can't take care of your fucking self.
But light skin men are fucking stupid. I hate light skin men.
hata nilikuwa nataka nimuulize.
Kusema
True.
Wait, hujaiona light skin? Unajua mimi nilikuwa nataka kukupea example ya light skin, najua hadi niona akipaka dem yake makeup. You know me, I saw like hizi ni vitu unaona.
Oh my God, that's so nice. You're so intentional with your girlfriend.
Hadi si unasikia light skin so intentional.
You're so intentional.
oh,
Imagine unaonaga girlfriend yako akijipaka makeup daily.
Intentional wa
Lakini nigga, if that girl tells you, ebu just do my lips, hadi huwezi paka.
intentional.
You, lakini mimi I've been watching you change a car tire every single time.
Intentional wapi? Mi utanivalisha viatu.
Of course, niko na ile curiosity ya I want to learn, I want to know. Kuna siku yenye mwanaume, kuna siku yenye nyi wanaume, nyi black men mnajifanyaga tu mko
Lakini light skin wanataka already kulearn, already.
Wewe ushaiwekwa matuta kwa kichwa na ukaachiwa hapo, mkasahau kuzitoa,
tu masculine.
Oh,
ukamzindikisha hadi ukasahau kuzitoa. Wa?
Imagine.
na kuwekwa tu dread tudogodogo kwa kichwa.
Nilionanga siku mrefu. Yaani na notice niko na dread the following day morning nikitaka kutoka.
Intentionality.
I'm like, oh
Juu
Intentionality.
shit.
And let me tell you, ungejipiga picha umtumie.
ukishikashikwa kichwa usikiangi.
Ha, ungekuwa umetengenezea huyu msichana siku vibaya sana.
Wapi do? Wapi do?
Oh my God. Aki jana nilimwekea matuta. Yani hakutoa.
So juu ya kuniweka matuta na unataka nikupake makeup.
Aya.
Wow, at least. Si ndio? Do learn something.
Si unasikia ni ya watu hawana kazi.
Man, another circumstance
Learn to apply my lip
Hiyo ni ya watu hawana
una,
No,
kazi.
yep.
Hiyo ni ya watu hawana
it's not that.
Si watu wana
Learn
kazi. Hiyo ni ya watu
kazi, kuna you create
something.
hawana kazi.
Learn something.
time for your babe.
Yes, learn something.
Ama
Lakini with you men,
So nita create time kumpeleka out na ni create time kumpaka makeup.
kwani uko kwa hiyo relationship kufanya nini?
Kwani mko indoors?
Kumpeleka tu out.
Kwani hamkai indoors anytime?
Eh, kwani mkikaa indoors mnafanya?
Kwani mnakulana lini?
Oh, so nataka nikupake makeup tukae indoors.
Kwani tukiwa indoors tunafanya nini?
Si maybe Saturday we are planning going out.
Tunafanya vitu different.
So nakwambia kuja kwangu mapema, unaambia bibi yako akuje kwako.
I want you to do my makeup today.
Kuja kwangu, wanakwambia
Yeah, I want you to do
So hata
nakuja kwako
my makeup today.
hamkai na yeye.
mapema tujitayarishe hata.
Ati atukae naye.
Hata maybe
Usikae na mtu kama hujamuoa. Umemuoa? Unataka kuja akae kwako. Kwa nini umtese?
kukaa na msichana wala naonanga msichana tumekaa na yeye weekend moja.
Akuosheage nguo na vyombo.
Siwaambie kuishi haraka.
Akupikiage daily. Unataka kufanya settling. Eh?
Kuishi na wasichana unajua ni ngumu.
Kama ile ya wazazi wenye wetu alifanya, come and
Kuishi na
Longest nimeishi na msichana ni how long?
stay.
one month na ilikuwa refu guy mwana.
One month. We, I salute you, master.
Guy.
Hiyo mwezi ilikuwa na ni venye tulikuwa tunaenda shule then tunarudi jioni.
We ni mnoma.
Otherwise tungekuwa tunashinda kwa keja.
Hadi huko nampenda.
Oh.
Ah,
We ni
You are not
one
mnoma.
intentional. Na wewe?
The longest one week.
week.
Like tuko kwa nyumba same one week. Hata hiyo week ilikuwanga from Monday to Monday.
Na juu most of the time hiyo wiki bado niko nje.
Yeah, it's a week. Manze, and let me tell you, I was feeling drained. I was feeling
Huyo hakukuwa wako. Same. Hakuwa wako.
mi nilikuwa na feel Aende.
Wewe ulikuwa una feel kama ana invade your space, ni kama ana so huyo si wako, huyo si wako.
Thank you. The few first days were okay. She was nagging, she was troublesome, she was everything.
Mimi akito
Hapo unasikia ni kama ni mawe inapita hivi.
Thank you.
hii kitu nataka kuitoa, hii inafaa itoke, ishanifika hapa,
Mi kwanza siku mbili tukikaa na siku tatu, enda kwenu bana, kwani una kwenu? Nani ana kwao?
hivyo ndivyo mademu, hivyo ndivyo demu akitoka kwangu, like amekam Thursday, Friday, Saturday, Sunday, then nataka kutoka Monday sana, nasikianga amenifika.
What do you mean? So nyinyi
Nasikia
Wa.
hamtawahi oa.
yule, nasikia una
Wa.
Okay.
No, we
Okay, mkioa mtakuwa na separate houses.
I know. Vera Sidika said hata yeye akitaka akiolewa yake ni hivyo.
si one house.
We kaa kwako, nikae kwangu, nikikutaka unakuja, ukinitaka nakuja.
That's more much better.
But that's not marriage. That's hiyo ni kama tu
That's marriage.
That's hosing.
hata hiyo ni kaa we ni bestie chubui, unaniitia mechi na kuja kwako tu kudinyana.
No, imagine it is. They're just people who don't love, like, oh, upendi kukua in their space. Hadi
Na ujue,
Mi siwezi.
wewe kuna time yenye inafikaga una feel.
Si ndio hiyo
Hadi mtu akiwa kwako una
wait.
nimekuambia.
feel mi sidai mtu kwa space yangu. Imagine it's just the same way.
Yeah.
So imagine we're in a marriage. You've been married for 10 years right now, all right?
10.
And lazima hii marriage work. Ndo tusikue mafala, si ndio?
Lazima iwork, hakuna otherwise.
Lazima hii marriage work. Sawa, mi sipendi mtu akiwa in my space sana. Pia mtu wangu apendi mtu akiwa in his space sana. As a normal person, ikifika si tumefika 10 years, si ndio? By the time tulikuwa tunafika 5 years, nisha kulearn. Na wewe ushanilearn,
Nishajua vitu zako, nishajua
Yep.
si ndio?
zako.
So we need to sit down and have a mutual agreement. You know what?
And find one.
Mi sikupendi kwa space yangu na wewe pia unipendi kwa space yangu. So tufanye hivi.
No.
No, it's going to work. Let's try out for one month. Kila mtu akuwe na space yake, tuone kama bado ita work.
Hiyo space ndio inakuanga shimo ya kuanza sasa.
Sasa unaona hiyo space ndo inafanyaga wanaume wengi wakuwe malaya.
Juu hiyo space uko nje, you can do anything you want.
Anything you want.
No, it's not about that.
Not men, ladies.
If we are, no, if we are
And then the
Ladies.
married,
trust needed to do all that shit. Mimi nasikianga mtu na date anaenda out tu peke yake, ati naenda clubbing with
but nikiwa kwa space yako pia utaki.
Peke peke mimi najuanga sure.
the girls. Oh.
Lakini nyinyi mnatakaga kutuacha kwa nyumba tukiwa tumelala, mmeenda outside.
Na sure. Me sisi tuko na, sisi tutaenda kucheza FIFA, tutaenda tukichoma, tukifanya mambo yetu.
Yes.
Guy, pia mimi nimeenda kudance na kuhave cocktails with my girls.
Guy. Oh, ukiromboseana huko ukishikashwa
Hizo mpate
Oh, lakini wewe pia
matiti.
hizo ya all can have,
ulikuwa huko ukiwatch football ukirombosewa
Yeah,
hizo mna have mchana
na waiter.
nilikuwa nimekaa chini nikiwatch Morocco versus Senegal finals hadi
mchana.
Lakini saa zile game imeisha na club imeanza kucheza ngoma, grab a hot four, umeanza kudansiwa na waiter.
ikaisha.
So mimi nitakataa waiter na ni amejileta.
Waiter alikuwa anataka kunidansia.
Guys, sasa mimi nitakataa kijana kuja ni mrombose.
Ako na matako mzuri.
Pia mimi nitakataa.
Si ni wewe unarombosa, so ulirombosa ndo akuje.
Guy, na si pia wewe ndo, na si pia ndo unapokea mromboso.
Mi we zi na ama alileta. Unajua boya so
Si wewe unapokea na mimi napeana. Si tuko
She argues
wait,
equal.
badly.
Tuko equal.
lazima mtu zi mwenye anarombosa lazima aanze, ndo mwenye anarombosewa atake.
You argue so bad, man.
Lakini mwanaume lazima, si pia wewe unataka kusikia vizuri kwako kakitu kako kapini.
Otherwise mwenye anarombosewa si lazima atake. Nikosa, wait, nikikosa kuona,
Kapini man.
Unataka kusikia vizuri kakapini. Pia mimi nataka niki dance hivi. Pia mimi nataka kusikia kapini kakisonga
Kapini man.
so ukikosa kuinitiate haga mi sitaitaka, lakini ukiinitiate haga mi nitaitaka.
kidogo. Kapini. Ehe. Pia mimi mtu akikosa kuinitiate anataka kudance na mimi sita initiate.
Initiate.
Lakini akijifanya anataka kudance pia mimi nitadance.
So nataka tu mtu kila mtu akijifanya anataka na unaitikia tu.
Jamani, kama wewe unataka kapini kasikiziwe urao, si pia mimi nataka kusikisha kangu
I'll say this. I'll say this.
Zi walianzisha, me I'm just joining.
kakapini.
We ni wewe umeanzisha.
Guy, same.
Hakuna ati utapata mwanaume.
Bad girl, bad
See me, I'm just
Wait.
girl. Tuko na bad girl.
feeling good.
Ai, bad girl.
Utaipata mwanaume kwa klabu ati anashikilia hivi bila haga.
But me, I'm just having fun.
Bad girl.
Lazima haga zitingishwe ndo mtu ashikilie. Hapa hivi utaipata wanaume ati tunashikilia bila kitu, ati tuko hapo tu tunashikilia.
Niga, we hadi moja tu hakuna nyi wanaume bora tu mna matako tu moja hivi imeinama.
Na madem ma
Mnaendaga mkipiana
Inakuwa kama
wait.
hivi sub sub.
show speed, eh?
Si unaona?
Exactly.
Si unaona nani ameinitiate wa
Kama issue speed.
Twende twendete.
matako? Si unaona ni wa matako ameinitiate?
Kwani pia wewe ulikuwa
Na wewe wakapini, mbona unaendea kupatiwa sub?
Si juu iko initiated.
Kapini unataka kasikie kapini utrao.
na anajua hata akiekewa dogi hata ingia, hata haitafika.
Petrol station ikifunguliwa enda uweke gari gas.
Wewe na hiyo kapini yako enda ulale nyumbani.
Me, I'm just going to put gas. I'm just going to gas myself.
Kwendeni huko. Double standards na kapini.
I'm just going to gas myself.
Community all with a kapini.
Oh.
Same. I'm going to gas myself with entertainment.
Weka kwa entertain yourself, entertain yourself with sufurias and vijikos in my house and my bed.
There are better men than you out here. Why? Why?
And create TikToks.
Ebu eji entertain with
Ukiningoja. Yes, and create it and listen to it.
And cooking
Yes.
Ebu you send me 500 million right now.
vlogs. Yeah, do that.
Ebu entertain me with 500 million. Do you have that?
No?
No, why?
Then go find someone who has. I'll find another wife.
And you Yes, you see, lakini unataka nicheze na masufuria.
Do you think you can find someone who has that?
Si ndivyo?
You think?
500. Oh, me
Yes. But
You think, honey.
500.
you think?
You think.
Ah, huwezi pata 500, huwezi pata.
Eti nini?
Wakukupea tu hivyo ati
Ati nini?
endea akina Sammy Boy na Kenyan Prince.
Na most men with money wanakuanga tu like they just use ladies.
Thank you.
Hawananga acha before uonge, hata unajua hivi, si hata unajua.
I don't need you, I need to come. Wanakuanga na hiyo mentality.
Anajuanga akona option. We if wewe umeitikia 20K, nikienda next nimpatie 20K ataitikia. So me, I have nothing to lose.
Oh, because
Hii ni pesa yangu nimeweka kando ya umalaya.
unaona venye umesema.
Wewe ndo unapoteza on your side.
Una
Sijui kama ushaiona hivyo.
Exactly. No, I'm not losing anything.
PV anasema kuna budget ya umalaya kwa mshahara yako.
Listen, it's not even that.
Budget ya umalaya.
If they only exactly.
Watu unaona watu employed wenye wako 30 plus au wazee wazee wanakuwa na budget ya umalaya. Ndio maana unaona watu tudogo tudogo. Mtu mko na yeye 3 weeks, mtu mko na yeye 1 month, alafu mshaachana na yeye.
Yaani una plan ya hii mwezi nitadinya madem fulani nitawalipa hivi, so iko kwa budget.
I have
Budget ya umalaya.
Do you feel like we lose things?
like 40K ya umalaya hivi.
But you men, you actually have nothing to offer apart from money.
I think it's
When it comes to intellectual, you can't hold conversations.
Nichukulie hiyo simu.
I can't talk to you about any random thing and you actually sustain that conversation to anything.
Oh.
So the only thing that you have to offer is money. Na nikikata hiyo pesa yako niende mtu mwingine mwenye ako intellectual, unaanzaga kuniambia nini?
Na protection. Na protection.
Mimi ni malaya.
Na protection.
Mimi ni gold digger.
We offer money, protection.
Which protection? You're protecting me from other protectors.
Hujaona venye wasichana wanapigwa huku nje?
Which protection?
Wanapigwa makofi mbaya sana. I'm protecting you from those vagabonds who want to misuse you.
Exactly. You are a hood rat. You are a hood rat because you want to beat people. You lack morals. You lack everything. Actually, your parents did bad jobs raising you.
Hoodrat.
You're fucking a hood. Yani wewe, imagine you are a hood rat, marafiki wako pia ni hood rats.
Community yo. Lakini we nyi mmeita na majina, unajua
I'm a hood rat if I'm fighting the person who wants my property.
What do you mean?
umeitwa majina ngapi saa hizi?
Najua
Community yo, hoodrat,
hood rat, najua ameniita,
bra.
but heri uitwe hivyo ukiprotect your own property. Hii ni kama una protect your land.
Your own sanity, eh?
Which protection?
So they will at which protection?
Which protection?
The one I'm bringing around you.
Sawa, you're protecting me from other men, lakini unanidepress nyumbani. Actually, unatuacha njaa. Actually, you are very, very violent to me. Utakagi hadi nitoke. So what are you protecting me from?
So mi nitatoka naye utoke. Hatuwezi toka wawili nini?
Lakini si mi ni binadamu na we ni binadamu. Don't you think you should put those factors in there? We are both human beings.
But but we are both different with different responsibilities.
Difference jo, uko na kapini na mimi niko na kasusu. Si zote zina function.
Zi moja lazima ingie kwa ingine.
Mbona unakaita kapini walai?
Gani? Gani?
Si lazima huwezi work bila hii moja.
Kapini.
Lazima kapini kakuje.
Kapini kadogo.
PV, let me ask this one.
Nilikwambia hii nikaa kusema nikaa mtu ako na Mercedes anadharau kadudu.
Shida yenu ni
This is normal.
Another kanini ka Vitz ama
Hebu nilikuwa nataka
kademio.
acha tu ninyamaze.
But wait, tutoke huko.
You know what? Let me leave you.
Because of that, Kapini Man, I'm asking this question.
Yeah, Kapini man.
Kwani, what's your worst ever sexual experience?
You know, ndio ufike kuita kapini, you know you need
Nataka nijue kwani what's your worst sexual experience?
ndio unauliza.
Mimi.
Yeah. Kapini Man, si you have emphasized on Kapini Man.
Ama ulipata kapini?
What's my worst sexual? Hadi siwezi sema ni worst. Ilikuwa funny.
Funny.
Ilikuwa funny.
Alitoa toje ukacheka.
Hadi unacheka.
Ilikuwa funny cause unaona one thing with you men, mnakwaga ile like, ai, mi si nilishenge yule dem, yule dem nilishamkula, yule si nilisha nani, yule ni malaya, yule ni community ho.
Nishamdinya, nishapitia ule, nishapitia ule.
Lakini the only thing yenye umekuwa ukifanya ni wewe ndo hii time yote yenye umekuwa na wasichana wote ni wewe peke yake tu ndo umekuwa ukikam. Hawa hawajakuwa wakikama, hawajakuwa wakipata orgasm. So actually hao ndo wamekuwa wakikukula, lakini wewe umekuwa ukifikiria hao ndo wanakukula.
Lakini wakipata organism ni wao wanakukula sasa. Wait, you need to go on a different
Wakipata orgasm umefanya kazi. Kuna kitu umefanya.
Nimefanya kazi. Oh, so jua tunafanyanga kazi.
Amfanyagi anything. Hakuna kitu
Ai, say
Umepatana na
yenye huwa
boo.
wagani?
mnafanyi.
Kwani umepatana na wagani hawa?
Hakuna kitu huwa mnafanya. Nyi mkisha ni hivyo.
I think we are different people when it comes to sex.
It's okay. Yes, they're different people.
Kuna watu
Yes, they are different people. We are not. Ni sawa.
tunakufikisha before tujifikishe.
Ni sawa.
Then ukifika ndo tunaanza saa kazi yetu normal.
Imagine ni sawa.
Sijui kama unaelewa, sijui kama
Tunaendeleza kazi, si kuanza, kuendeleza.
Yes, imagine ni sawa.
tuna juu hiyo tulikuwa tusha nini, tunaendeleza.
Lakini majority of you
Unajua kuna benchmark.
Oh.
mnajichochaga venye nilifanya, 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 lakini this whole time you haven't even made the girl feel good and you haven't even like ujafanya akitoka hapo afresh, akwe a fresh woman.
Lakini si it's normal. Sinika
Actually umefanya atoke hapo akona frustration, akona depression.
amechoka, umempindua.
Sasa anaenda kutafuta Kevo manze.
Kebu nikuulize na akisikia,
Sasa lazima nipigie Brayo nimuulize ako pande gani
Kevo, ai, Brayo.
hebu nikuulize na akitoka akisikizia huku kwa tumbo nikaa kulikuwa kunaongezewa nini huko.
ndo nikuje anitengeneze. You are my favorite eater.
You're my favorite. Daddy, do you want to come?
Ushaitwa hadi ita.
Do you want me to come?
Ita.
Ushaitwa hadi ita.
Do you want me to come and cook for you, baby?
I'm like, baby come, baby come.
Yes. I'm here.
Come ya kwanza ni COME, alafu ya pili ni
Devour me.
So
CUM.
Take me.
ukiona demu amejileta unajua unatoaga kazi.
Choke me. Hakuna.
Unatoka
Unatoaga kazi.
Saa zingine ni tuko tu na kutu na tunataka tu kapini kafanye kazi tu kidogo kabla my personal eater akuje, like, oh my God.
we kidogo alafu utoke. Lakini dem shaikosana kitambo akikuambia, "Can I see you? I need that dick." Jua uko fiti. Yeah, I know someone mwenye anaambiango hivyo.
Ulicheza.
Mi sipendi kurudia hivyo, lakini najua iko, lakini
Hata
Ulicheza.
sipendi kurudia, lakini najua na addictive.
manze inakwanga mbaya.
Kwanza unarudingi mara ya pili saa kutoka hapo.
Addictive. Ukirudi hivyo
Halo.
alafu make it matters worse, mwenye anakurudi ako na mtu mwingine ama ashaolewa. Ni wewe amekumbuka venye ulikuwa unamkula vizuri.
Oh my God.
Alafu saa hiyo usikiangi vibaya until umuone na mtu wake.
Haujajipata? Mimi nimejipata kwa situation kaa hiyo.
Then unaleta ukimuona na mtu wake ndo saa kanaanzanga kufeel. Ndo saa unaanza
Unaanzaga ku sasa amepata mtu, atakuwa nakula huyo mtu.
I hate that emotional talk yenye inakuanga ile pillow talk.
Sasa chance yangu imeisha for a period of time kabla waachane.
God damn.
Gosh.
Anyway,
Imagine.
nitapata opportunity tena.
I'll cut you short, tumalizie hiyo topic hapo. Imekuwa so long, so interesting also. But let's get to know our guest manze.
Wajifunze.
Tuko sijui ni minute gani ndo tunaanzisha pod sasa.
Wajifunze.
Ndo inaanza wadau, ndo inaanza.
Ndo we've officially started.
Wajifunze. Tuko na feminist mwingine hapa.
Our guest today are, as you have seen, is very, very opinionated.
No, very talkative.
Very, as PV has said that.
Very kihereherism.
No, I'd say she is knowledge.
Hoodrat, shut up.
She is up to date. She is modern Gen Z.
So hii ndio mnaita up to date.
Yeah, she's up to date.
Primitive ni wewe. Imagine.
And she's also a producer. She's into film and arts, and she's one of the best people I've worked with recently.
She can produce a lot of things.
Manze, akona ideas mob.
Not babies.
Like, I haven't seen someone in 2026 mwenye ako this ready for life. But one thing I say, just that the but
Kids aside, she can produce everything else.
she can produce us.
Shut up.
Yeah, PV, you read my mind, man.
Everything else, kids aside.
That aside, unaweza toa kazi. Anyway, let's get to know Ludic Shanice Nyokabi.
Oh my God.
Majina zote ni zako leo. Producer, madam producer manze. Tupeka a short intro kako. You can, that's your camera.
Yeah.
Yeah.
Na kabuda usi DM huyu iwe itiki hiyo mambo.
Kwenda. Oh my me what? Sasa nitaanzia wapi? Gosh.
Ebu wanza kuwa gaslight kwanza.
So
You are a fucking gaslighter.
Walai.
I want to introduce myself and my lovely wife over here.
Oh hell no.
PV hapo
Oh
She's
uwezani.
hell no.
Hapo uwezani.
wajua kuna gari unaangalianga hivi unaona ile siwezi endesha.
Mi sipendagi maskini.
Ile siwezi.
Usi maskini.
Girl, I'm a poor person. You know poverty is my
Exactly.
Oh my, ushajiita poor person.
language. Hallelujah.
Mi sipendi watu maskini.
Wacha ni proclaim.
Imagine ukiona hadi pale Red Cross inapeana msaada.
Tunasemanga your tongue is what?
You need to call me, you need to call me.
Hey, guy.
Hiyo nao ni sign ya millennials. Your tongue is the power. Yeah. Inakuanga power tu ukisema vitu haziko nini, lakini ukianza kusema ati you are
Kusema vitu mzuri. Haikujangi. Yeah.
lakini ukisema vitu mbaya wanaanza.
Kinakuramba, kinakuramba. God damn.
Guy.
Sasa ndio unasikianga your tongue is powerful. Whatever you proclaim it
My tongue is powerful.
Will be.
will be. Lakini nikisema nataka pesa, hata wanioni.
It's ngori.
Hautawahi pata pesa.
Wejua it's ngori.
Pesa haikutaki sasa.
Haikam.
Haikuji.
Haikuji, haikuji.
Ama ikuwe by the way ni pesa hainitakangi. Unajua naweza kuwa natakanga pesa lakini pesa hainitaki.
Ama wewe uko na toxic relationship na pesa.
With money.
Akona hizo zote.
Umekuwa ukimistreat pesa.
Mimi na a lot.
You've been violent with money. Ina retaliate.
But on that note, can I say that there's a lifestyle that you learn hata ukichange, hata uende wapi, that lifestyle usha adapt, that's your lifestyle. Ukuwe low in income, you will find a way, you'll just find a way to enjoy that life.
Ukwe lifestyle ya hiyo lifestyle bas.
Ni wewe ushaamua hii ni yako, hii ndio nimependa at this age, hii ndio tunagonga.
Wewe unashangagaje like watu wenye wanakuwaga into drugs sana, like wale wenyewe walisakam tu, yenyewe wakasakam tu vibaya hadi like hadi hawana ya like hawana yao ya chakula.
Bana, hatukosangi za maforeign.
Umse hana food lakini usikii atakunywa na usikii atavuta.
Lakini na atasikizia
Atavuta.
Usikii hadi jaba atakula.
Yeah.
starehe
Lakini saa hizo anashinda akikuomba, walai sijui sijakula siku 3, nimeinama siku 4.
bana.
What do you mean?
Mi hata nishikie machoma pale machapo.
Na uko jaba. Kwa nini?
Na sasa ako kuota kaa
Si labda
Hiyo 50 bob uende upige chafua hapo.
mbili bana. Priorities.
Hapana.
Exactly, priorities.
Priorities, my G.
Niko na 100, nataka kulewa 60 bob, 20 bob ni fare, alafu chakula ni 20 bob.
Na fegi.
Alikuwa anaitwaje huyo gadhe?
Omusula Leonard, Leonard jina
Oh, jina utaki.
Jina utaki.
sitaki.
Utaki hadi jina.
Leonard Omsula.
Oh my God.
Anyway, Ludic, let's get to know you.
Lakini yeah, my official names, Shanice Nyokabi.
Ndio correct. Si Nyokabi, we andũ a mũciĩ nĩ Nyokabi, Nyox.
Yes. Nyokabi.
Ilikuwanga yako ya kutoa the
Eni.
Nyox, Nyox, Nyox.
Nyokabi.
Ah, ni wale madema Nyox. Ukimwambia hivi anatuma kanyox kwako.
Mi hadi shuleni nilikuwa naitwa Nyox.
Si unaona? Nyox.
So hiyo si new.
Madema Nyox.
Yeah, I recall.
Exactly, yeah. Hadi shuleni nilikuwa naitwa Nyox.
Nyox.
She was very famous back in high school. She was like leading the nini shule ya wagirls.
Si unaona? Oh.
Alikuwanga na manipulative impacts kwa shule.
Manipulative me. Hey!
Oh, ndo influence.
Hey,
Influencer.
Yeah.
hapana.
Angesema shit na wasichana shule mfuate.
Imagine hapana.
Waseme shit pia wao.
Ni ukweli.
Imagine hapana.
Domo mzima nini sijui hata alikuwa anaitangwaje principal nani, Miss, what was your principal called?
Prince, unaona nani alikuwa na lead? Ndio huyu hapa sasa, the culprit.
The old one. Mshushu alikuwa anaitangwaje? Shosh, tulikuwa tunamuita tu Shosh.
Tulikuwa tunaitaga
Oh, mnakumbuka?
Na alikuwa anakubali.
principal yetu alikuwa anaitwa Shosh.
Shosh.
She was so cool with that.
Yeah.
Lakini shule ya mademu anaweza itikia.
Alikuwa shule ya madem. Sasa kuja kwa maboi ngori.
Si eti kuitikia, ni alikuwaga shosh like ya ukwelo.
Oh, ni ukweli azini ni shosho.
Shosh, guy alikuwanga ashapita age ya kuretire na alikuwanga
Like alikuwaga shosh.
Hao ndio ukiwaita we mzee wanakasirika sana.
principal. Seven, alikuwa anaenda 70.
Exactly.
Ni yao. Alikuwanga old like literally.
Like alikuwaga old, like literally. So tulikuwa tunamtaga like grandmother of the school.
Ando wanafanya hata Gen Z tunakosa kazi. She was so old literally.
By the
Like unaona shule ya boys hata ashaikuwa nini deputy.
Kweli. Alikuwaga mwalimu, alikuwaga deputy shule ya boys.
Alikuwa mwalimu akakuwa deputy for years over
alafu aka upgrade to the next school.
Alafu sasa ndio girls school ikatengenezwa, ndo akakuja sasa akakuwa
15 20, alafu ndo akaenda akaanzisha yao.
Wakaona huyu ndo atakalia wasichana vizuri.
Akaenda akawakalio, and funny enough it thrived.
Shosho.
Shule ili thrive na ikaanza.
With shosh.
Yeah, ili thrive.
You see, shosh is good.
Unaniangalia na samai. I know performance was hawaja thrive, but wali wapi wapi wapi
aki thrive. Aki si thrive. Performances tuli thrive. Acha kutuambia hivyo. Ni venye tu shule yetu ilikuwaga community.
wote wametoka kwa community. By the way,
Aki shule yetu ilikuwaga kadogo.
I feel like shule hiyo shule, oh, vitu tuanza kuenda huko utapotea.
Tulikuwaga tunaonaga ya boys, ai
Mnatii wanashifiti wapi?
tuko aki ya boys wanakuwaga na, lakini tulikuwa tunajua wanateseka. Lakini kitu yenye boys walikuwa wanatubambaga nayo ni the fact that yes, of course this is a boy in school.
The fact ni ati mademu lazima wabambwe na wanaume.
Hapana, si hawa muvuti.
No, continue, continue.
Nimekwambia nini? Sisi hatukuwa wa muvuti.
Oh, nyi mlikuwa mnata wale mademu
Hata sijui hao walikuwanga
Hawako
hawatakwi.
option yetu.
wanatutaka. Hawako wanatutaka.
Lakini nyi mlikuwa
Si
They were our
mnawataka.
hatukuwa na option.
option.
Ni venye tulikuwa nasemaga tu au at least tukienda tujipate kwa games na kuna watu wametusumbua wanaweza fight.
Tuko na wao.
Oh, wanaweza tupigania.
They were always fighters. Walikuwa wapigani.
Na huko tulikuwanga fighter.
Walikuwaga fighters.
Uguni zimnao hiyo iko kwa damu.
Man, I recall siku moja tumetumwa, wasee wengine walitumwa fee na kuna games Macha Boys.
Hey. Hey. Boys.
Unacheki ni karibu. So badala ya watu wenye wametumwa fee waende nini?
Waende nyumbani.
Walienda wapi?
Game.
Games. Sema nani walienda kuanzisha vita? Wenye wametumwa fee.
Wenye ametumwa juu saa ni
Nyumbani.
Na
Jo.
akantambua sasa.
shule tulipigana si wote kama man.
Hawana choice. Hao walikuwaga fighters.
Na saa hiyo mkawa watu less than 100, mnaenda kwa shule ya watu kama 7K ama 8K na mnawazushia na mnawapiga.
Hey. Guy.
Na wapiga.
Machakos Boys,
Jo, na si mara ya
Hata sisi
guy.
kwanza, na saa zingine hadi wangewatime wakitoka shule, so wanapatana hapa bus station.
tulifanya hivyo. Oh, tao.
Vita.
So tao ndio
Inakuwa playground.
That was shit.
playground. Uko tu, tuko tu, Muvuti Boys wana fight. Wow.
Ati wow.
Hamkuwa mnaenda kuwa support.
For what?
Unajua si tulikuwa tunapigana juu ya madem shule.
Kulikuwanga na wale wabaya. You know Bri, you know Bri, Bri, Bri alikuwanga huko,
Of course, kulikuwaga na wa
Oh, Britney.
anamjua Bri.
kwani mko na yeye?
Oh, huyu mmoja tu.
Bri she's always around, but I don't know siku hizi amepotea.
Hi Bri.
Ako around, ako around. Tunaonananga sana. We party with her hata.
Ah.
Huyu anamjua, amemjua.
Crack it.
Si unakumbuka Bri venye alikuwanga yeye pia ni kusema huko na kina mama yo.
Britney.
Na guy.
Walolo.
Hey.
Hadi mlikuwa na mama yo.
Kuna msichana anaitwa Mama yo. Mama yo alikuwa amebeba mbele na nyuma, kila
Mama yo hadi ai.
So ni lazima akwe ni
kitu alikuwa nayo.
Mama yo.
mama. Ni mbaya.
Mama yo alikuwa anatishia hadi walimu wa shule yetu. Like hadi side yetu.
Hakuna mtu, hadi mwanaume angemwambia shit, anaweza mshika hivi amfinye.
Ujue side ya boys ashashtulia watu.
Hiyo ni ile ya kukupiga kofi unaondoka hapo.
Imagine. Ai, siku ingine tumekuwa eti na ile joint sijui school whatever.
Kwani so oh,
So flag ilikuwa inareziwa shule yetu. Na boys wenye walikuwa scout walienda side ya shule yetu juu lazima wangerezio flag.
Yeah.
Flag.
Ai, Ye unafikiria najali? Eti huyo dem fulani shule yetu sijui anaongelea alimpigaga kibare mbele yao mbele ya kila mtu.
Pa!
Vijana hadi
Mtanivuruga.
Kina Ian.
wakashtuka wakasimama hivi attention kwanza.
Ala, ala, ala. Who be that? Who be that?
Attention.
Vijana walisimama attention kwanza.
Kofi imepigwa hadi mkaambiwa attention.
To raise your flag.
Ah. Lazima ikuwe
Imagine.
Huko ilikuwaga
ilikuwa mbaya.
Ah, ilikuwaga mbaya.
ay, ilikuwaga mbaya.
Lakini ilikuwaga fun moments. Guy, let's get into it.
Tutoke huko.
My official names, I'm Shanice Nyokabi Mweku.
Yeah.
Yes, if you know me. My creative name, I'm Ludix. So, mi ni filmmaker, I'm a producer, I'm a creative director, I'm the founder of Syndicators Production.
Duda.
Te, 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 te.
Wow, founder.
Iko wapi ile kitu fini?
Clack it.
Haujaleta bado.
Founder, founder.
Te, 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 te.
Pom, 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 pom. Yeah.
Producer in the house.
Pom, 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 pom.
Kabisa.
Ona, ulikaa hivi ukafikiria we need a production ukana ma syndicate.
And it's a female led.
Female led.
It's a female led
Oh,
Only.
production house. Ni ya wanawake tu.
Si nakwambia ni feminism.
Si hivyo.
Nilikwambia before tuanze pod.
Mi napenda tu kusupport women. Mi napenda tu kusupport women. Lakini it's a female. Alafu kwa hii creative space yetu, like wanaume ndo wamekuwa wakidominate.
Dominant.
Yeah, like wanaume wamekuwa wakidominate this creative space so much. So I was like, and plus hakuna haja ni tukue job, tumeenda gig na mwanaume anikasirishe.
Why not?
So alafu sketi kwetu imeharibika hivyo. So it's much more safer to work with the girls, unaona?
Yeah. Yeah.
Also like pia like wanawake wanakuwaga na
Agree to disagree.
it's safer to work with men.
vision si hivyo. No, it's not, mnakuwaga tu annoying.
No. So I'll tell you one thing, but I'll tell you one thing, kukuwa na wasichana wengi.
Mnakuwaga way too opinion, mnakuwaga na opinion about everything.
Wasichana husikia wivu kwa msichana mwingine. Sijui kama unajua hivyo.
Unafikiria hiyo inatokaga wapi?
Si kwa wasichana tu.
Ai, kweli.
Kwa wasichana, wait, wasichana ni kaa venye tumekuja hapa, mi nikuja na gari, mkache za kosa kuja na gari, hata kaa ananifurahia niko na gari, kuna point ndani yake bado itakuwa inaniuma like bado niko na hiyo kinini ndani yangu. As a lady, yes, ni rafiki yangu.
Huyu ni rafiki yako? Na nasikia kiwaru.
So na kwa madem venye wanakuanga, hata akuwe best friend yako, hata
Ah, of course.
Anaeleza kwa kimademu wise.
senior, that's normal. So maboy itakuwa normal kwetu, lakini kwa madem itakuwa wataita kutakuwa nao kwa kanini tu.
Kwa maboy si I'll celebrate you literally fully.
But tuko sawa, yes, but ndani tunakukula tu chini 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 chini. Inaishanga tu hivyo ya madem. Madem haiendangi sana, but let's hope.
Najua kuna wenye hata kuna story ya juzi hii weekend. Sasa tuko tu ya juzi.
Si unaona hata ni weekend. Hata
Mtu na best friend wake sasa hawaongeleshani juu ya mtu fulani mwenye God
si unaona?
Huyo mtu ni mwanaume?
damn.
Obvious.
Exactly. It's always a man.
No.
Sasa why
It's always a fucking man.
No, this thing is in between.
let me ask. No. It
It's always a
It's not
wasn't about the
fucking
about a man.
man. It was about the girl.
man.
Why, you know I own this motherfucking man. He is mine. Why you going after him? Why you showing him matako and
Kwanza,
He
enticing him?
ebu kwanza tungoje, ngoje aliendea huyu msichana mwingine because of a man.
is also my source of happiness. Yeah.
Si ndio?
Ebu ngoja kwanza huyo msichana aache kufanya hivyo. We don't do that.
Kwa nini?
Mwambie ni bloody
Kwani
What do you mean?
fucking.
ana fight for his life, for his
Fighting for
Ana fight for
love.
what? Fighting which love?
life.
Love.
A man.
Yes.
Na ameamua kukuwa na yeye.
His protector.
Protecting what?
Well, you need to fight for your protection.
Toa umalaya hapa, nonsense.
You need to fight for your protection.
Which protection?
I think ama dem so
You're protecting nothing. You're protecting your own ego and what society will have to say about you.
ama dem mnakuwa mmejiweka juu, mnakuanga very few. Hata hamnanga say. Mnaongea tu lakini hao the other ladies ndo wanawabetray kabisa.
Mademu wa gani hao?
Juu hata wafanye aje bado watapigana juu ya huyo mwanaume. Hata uwaambie, uwaite hadi conference bado watapigana juu ya mwanaume.
Lakini utakosaje kupigana kama huyu mwanaume ameniambia nitakununulia chopa, nitakupeleka Dubai, nitakufanya, umenisellia all bad dreams.
Lady si labda walikuwa wanapigania mtu ananunulia gari.
Alafu sasa umeenda ukasellia out this other girl also, nitakununulia gari, nitakufanyia hivi, actually nitakununulia maisonette, and I'm actually going to get you a personal ranch somewhere.
Yes.
Don't you think I'm actually going to be so mad because of that?
And because of that I decided to get another lady and promise her more than that.
And then you add another one. Sasa ona tuko kwa threesome.
Yeah, then nikiona nyi wawili hamnitoshi, niongeze watatu.
Gosh. Guy.
And also promise her what I promised you.
Nyi naona nyi nikiwacha mkiwa wawili mtapigana kwa nyumba moja.
Oh my God.
It's just about promises over.
There is some tension between you two. Whatever tension it is, Nitawacha after podcast
Hii mambo ya kwenda.
Huyu anapenda, huyu ana advocate for umalaya sana.
muiendeleshe.
No, I'm advocating for options.
Ati advocating for malaya.
I'm advocating for options.
Una advocate umalaya.
Let's talk about DID.
Unaona ukienda pale kwa butchery, uma hii nyama, uma hii ingine, uma hii ingine, ndio sasa useto ujue unataka kukula nyama gani.
We, PV. Wachana nayo.
Exactly, hiyo ni nyama ya mnyama.
Wachana nayo.
Wewe unakula binadamu different.
We,
Si bora ni kanyama, si ni nyama,
Nyama ndio
ni hivyo.
si ni nyama.
kusema nini?
PV.
Ingiza hapa, ingiza pale, ingiza pale, ingiza pale, ndio
You know what?
PV, zote ni nyama.
ujue ni wapi utataka kuingiza sana.
Don't get on my
Zote ni nyama, lakini tutoke huko.
Don't get into my nerves.
Let's talk about DID.
Ehe.
Congratulations, by the way.
Oh, thank you.
Yeah, that's so good.
Thank you. So, yes.
First film.
Yes. Under my production.
Oh, nice. Under your production.
Under my production.
Syndicator Production.
Yes. Nimekuwa nikifanya, of course, nimekuwa featured in other short, short film series, but DID, it's the first under my production house. Dissociative Identity Disorder.
Disorder.
Yes. Hiyo unajua ni
This.
Disorder.
Shh. Unajua ni nini?
Mi nakuwa na disorder ya kichwa.
Hiyo ni nini? We already established that. More. Hiyo tunajua.
We already established that.
You are late to the party. They already had established that.
Hiyo exactly ndo maana nimekuuliza saizi ni nini.
You are late to buy.
Lakini DID. Oh my God. It's one of my first film production under my production house. Tulikuwa tumeiplannia for the longest time.
Yeah, 2024 actually.
For the long Actually 2025 ndo
Ama ni 2023.
Five.
tuliifanyia sasa ile tulikuwa ile like, you know what, tunataka kuwa serious about this and si ni creatives, tuachage tu kusema tunangojea tu opportunities zenye hazikujagi, so we need to create these opportunities for ourselves.
We can do this.
It's a psychological thriller.
You need to tell them, create opportunities for yourself.
Yeah. Creatives, create opportunities for yourselves.
And if you cannot hang around hang around
It's all about creating.
It's all about, kuna a lot of things you can create msee.
content created by other people.
Kuna vitu mingi, vitu mingi unaweza create.
Yeah. Yeah. Tell them.
A lot.
Unaweza create ngwati. You can create.
Unaweza. See, that's optional.
Hakuna kitu huwezi create.
You can't. Personal choice.
It's the fact that hiyo ndio kitu ya kwanza umefikiria.
The fuck.
Gosh. Ungefikiria kitu ingine.
I'm also disappointed at myself for that.
Shida si the answer. Shida ni ati umefikiria hiyo answer ya kwanza.
Nini nimefikiria ya kwanza?
Amefikiria na akaiongea. Hadi hajaifikiria, ameongea ndo akaifikiria.
I know, guys, they want you to judge me.
It's okay. It's all right.
Don't judge me.
But you've already been judged.
Lakini coming to ni venye nilikuwa nafikiria kwa kichwa. So talking about ngwati, wasichana wengi siku hizi wanafanya hiyo mambo.
Say, toa. Toa.
So ilikuwa kwa akili tu, ni venye sasa sikuwa nimepata a good way ya kuintroduce.
Wanaume ni venye huwa mnafanya, ni venye huwa mrecord. Anyways, it's okay. It's double standards for nothing. It's okay. It's all right. It's all right. It's okay. It's okay.
So kwa sure tunataka tu record.
So, record tu.
Ebu we, tunaongelelea, ebu tutoke huko. Nyi mnarudi the same same mahali na watoa.
Record tu. Ni huyu.
We will find ourselves with nothing. You have talked all about what you think about and what she thinks about.
Ngwati. What you are projecting.
Hii maisha ukitoa rudisha, usitoe alafu ikae kutoa, ukitoa rudisha.
Na ukitoa toa, si umetoa, si ushatoa toa. Songa
Nyinyi
Hebu jione.
na
ndio mnaharibu wanaume huku.
We, hebu jitoe kwa hii maisha kwanza.
guy, oh my.
Tuanzie hapo. Hebu jitoe kwa hii maisha kwanza.
That's so dark.
So,
Let's meet in the next life, guys.
please. So the idea, it's a psychological thriller. It surrounds around childhood trauma, life expectation, life turnouts.
By the way, do we have a lot of traumas?
Oh, we do.
Childhood kwanza.
Oh, we do.
A lot.
We do. So nikikam kutengeneza DID. Okay, nikisema, okay, mi kwa kichwa yangu nikisema did. Did si ni kufanya.
Yeah.
It's a deed. It's a deed itself.
Si ndio? Did ni kufanya. Lakini tukiweka hiyo DID, hiyo ni dissociate, like hiyo ako ni ka mental issue.
But you
Oh.
Unaona?
did have the DID.
Lakini did kufanya.
Did.
Msee, thought
Tulifanya.
Did disorder.
zimetumika hapo.
Umeona?
Yeah, it's deep.
It's like it's much more deeper.
Deep.
So nikigo into DID nilikuwa nataka kusurround trauma, and just not trauma as a person, but trauma as an environment.
It's deep. Yeah.
Because trauma tunapata kwa environment, home, school, churches, society,
Yeah. So many places. Marriages.
Around ladies.
Ladies.
lady, men, men, ladies. You see?
Daughters of Jezebel.
Men of Samson, you see, like, hey, imagine wajinga walikubali kukula apple.
Eaters of the apple. Temptations.
Temptations za nini?
The tempters.
Where do kukuwa na akili ya kufikiria?
The confused fella anadanganywa hadi na nyoka ati kula ina ana.
You are confused because you have no brain to think about the confusion.
Si unasikia? Eve alikuwa so nini, ndio maana akaambiwa.
Guys, there's some war going between PV and our guest today,
Imagine wewe una mentality ya kufikiria. Okay.
Unajua mi nilikula matunda juu nililetewa na bibi.
Lud. I love it for real. Do you
So hukukuwa na
Ukiletewa,
love it? I
akili,
wait.
love it.
hukukuwa na akili ya kufikiria.
Bibi akiniletea kitu mimi I know it's safe.
Imagine nyinyi hamjakuwa na akili kutoka day one.
So unaweza pelekea bwanako kitu si mzuri.
Ai, na sisi tunawapeaga.
Si unaona? You see manyoka.
What do you mean?
Ndo atako. Men, the kind of ladies you be keep
But see, you're the protectors. So you're supposed to protect. So you're supposed to lead us. You're the leaders. Lead me.
Bullshit.
Tell me this is a bad fruit.
Na protect the destruction. Now you are the one here to destruct.
But you're the protector. But you're the
You are the destroyer.
You are I'm here protecting the destroyer.
protector. But you're the protector. Protect me, please. Think. Use your brain to protect me. So,
Yeah. Back to Nini. Back to the big question. When are you launching the ID? When is it happening?
It's still a disorder.
21st of February.
Oh, I thought it's still a disorder.
21st of February will be the launching of DID.
Hiyo ni mental illness. DID on the 21st of February. Yes!
21st of February. Will I be occupied?
Can you give us inaitangwa the preview ama ni nini ile
No.
Synopsis.
synopsis?
So, synopsis about DID, it evolves around two sisters, one who's dealing with the trauma more and the other one who's trying to survive, just being the big sister, Mimi and Sisi. So Mimi is the youngest and Sisi is the oldest. Sisi is this big sister tu, unaget tu, nyi firstborns tu, nyi adults venye mnajipenda tu kujifanya big sisters, blah, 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 all that. But Mimi is the youngest one. She's the protective one.
Thank you, Saint.
Thank you. She's the protective one.
You know this.
And she's more of the traumatized one. So she's the one actually who's suffering from DID. Yes.
So ulikuja kukunini aje? Is it from a personal point of view?
Oh, it's a real life story.
It's a real life story.
Yeah, it is.
God damn.
It is.
Who's the nini, the real life person in court?
It's confidential.
Oh, yeah.
Yeah. We are professional, so it's a confidential. That's why tulitoa hiyo movie, but it's confidential. Yeah.
But I feel like you have a personal attachment to it.
I do, because the film, like, it may surround a lot of things. Trauma, loss, child abuse, abortions, human as a normal person, sexual abuse.
Bana, abortion is a crime.
It is, but not.
Yeah, it is not.
A lot.
Umesema abortion is not a crime.
It's not a crime.
Eh? No, talk aloud, talk aloud.
Please abort that kid. Jaribu
Oh my goodness.
Talk aloud, talk aloud.
Wacha tu nikunywe lemon water yangu juu nyinyi.
Abortion is a crime, but not.
What?
It is a crime, but not.
Is it?
No, it's not.
I don't know.
It's not.
But unajua Gen Z tuko na different meaning of that shit.
Yeah.
Yeah, but it's not.
To us we don't prefer tulete mtoto aanze kuteseka. I know a lot of people think that way.
No.
Haina haja ulete mtoto aanze kuteseka.
Even inatoka more from like the woman side. Ujue mi ndo nabeba huu mtoto, like what?
Kwani kubeba ni shida?
What? Yes, what?
I think kubeba si shida, shida ni kulea. Shida ni from the time mtoto amezaliwa.
Kubeba si shida, shida ni kulea.
Shida ni kubeba, alafu sasa shida zaidi
Ehe.
Ni kumlea.
kumlea.
Shida si kubeba.
Shida ni hiyo kubeba, alafu sasa kumlea sasa ndio shida zaidi.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Lakini watu wapate watoto lakini msiwalee.
Ai, msiwazae kama huwezi lea usizae tafadhali.
The fuck, bro? The fuck, bro?
Lakini hata mimi I support that.
Guys, huu ni deadbeat.
If huwezi ilea,
Naogopa msichana atolewa na PV atakapitia kidogo.
Guy atateseka.
Na we pia naogopa husband mwenye utakuwa na yeye pia yeye ata
Atakuwa sawa.
Nyi wote mko extreme in different ways.
Atakuwa sawa. Lakini mi nakuja with a natural, you know, nakuwa
we tunajua what? What with the what?
She has a natural additive to it, but bado mwenye atamuoa manze, whoever you are dating is very strong. I think I know him, but whoever he is, we uko strong.
So ako na mtu.
exactly, ndio maana amekuwa na mimi hizi miaka zote.
We kijana mdogo, god damn it.
Kumbe ni kijana mdogo.
Ndio maana amekuwa na mimi hizi miaka zote.
Kijana mdogo, namjua tulikuanga pamoja kutoka tulikuanga high school pamoja.
So mlikuwa so siongeleshe huyo kijana lakini ando madem mkidate like si tuseme ako na Example, dem ako na 25 years ama 26. Akidate na kijana wa 26, atakuwa anamkalia vibaya sana. Huyu ukimdate, huyu anataka date mtu ako na miaka like if ako 20, tuseme 3 5 hapo, anafaa date msi ako 28, 29.
Na mtu wangu ni mkubwa kuniliko, hawezi nipiga makofi.
Mtu atakupiga makofi.
Ni mrefu, ni mrefu kumliko
Oh. Kukua mrefu
Aki
na ni mbigi.
lakini si age.
ni mkubwa. Age ni mkubwa.
Ni mbigi.
Age nilikuja age wise nilikuja.
Age-wise, mko pamoja, hiyo huwezi.
Uski nilidiscover ni mkubwa uski. Si mimi nakushow.
Mko pamoja.
Si mimi nimekuwa na yeye hizi miaka zote.
Oh, si hatujakuwa na, by the way, it's been years.
Si mimi nakushow. Mimi nakushow.
When the last time I saw that nigga was in high school.
Hey, age uski ni age ni mkubwa.
But we talk, we have numbers, but I've never seen him for the longest.
Age ni mbigi.
Anyways, kijana mdogo, man, hebu endelea kujituma.
We.
Juu kama huyu ndio bibi unataka kusettle na yeye, si hata wewe umesikia amesema yeye hataki kuolewa.
Bana, na ukosa kujiangalia juu uko
Hata wewe umesikia vizuri amesema hivyo.
Sijasema hivyo.
Alisemaje PV?
na mamako anataka watoto na yeye hataki watoto.
Na mamako anataka watoto.
Lakini
So
You see?
remember,
kijana mdogo,
You see?
if
watch yourself.
Watch yourself, young.
I've been in a relationship with this person for this,
God damn it, kijana mdogo, watch yourself.
Long 2, 3.
tuseme, yeah, it's 3.
Yeah.
Yeah, 3, I think so.
Hadi najua, how do I know that?
Yeah, yeah.
Oh, I is my friend
We've been friends. Yeah, we've been friends too.
for the longest.
Plus, like, these are conversations that I still talk, I'm still openly talking about them hadi saizi. So unaona, if I've been with this person for this longest time, we've had conversation. I have conversation with him, like namwambiaga certain things ni kweli, like of course kuna vitu zenye hakubaliani nazo, we find a way, considerations za hapa na pale, like tukwetu tuko sawa sisi wote.
To come to one point. Mko on the right track. Mko hata kaa tuko pamoja, we are on the right track. We are on the same.
Tuko pamoja.
Mko pamoja. Lakini haikuji kwa decision zote.
I feel like we should ask her to come over again on the gang
Yes, I think we need to hear the story from the other side.
Lakini walai,
members only episode, kwa sababu she's
Yes, from the other side.
mbona nasema hii side yangu?
so opinionated.
Hebu ngojeni.
Unajua unaweza kuwa unasema side yako sana.
Hebu tungojeni. Ngojeni tuache kusema side yangu.
Labda pande yake wewe ndio umemkalia.
Na maybe mimi ndo niko in a relationship.
Peke yako by the way, upate wewe uko solo hapo.
Unajua? Naweza jipata.
Mbona nimecheka?
You know something that I don't know?
No, I don't. I promise you I don't.
Tutapata na nje ya hii, you shall tell me. Ni rafiki yako pia, utanieleza.
Wrongo.
Ni rafiki yake.
Hapana.
Marafiki wa huyu.
Tulionana mwisho high school. So I can call him, what do I
Oh, so hiyo unaweza kuwa.
A mutual friend.
call him?
A mutual.
We have a mutual friend.
Yeah.
Yeah, mutual friend.
Mutual. Yeah. Tuseme tu hivyo.
Mutual friend kweli. Ni mbaya. Umeitwa mutual friend.
See.
Mutual friend.
See, like
Mwenye anajulikana na watu wawili. It's
Si ndio hiyo?
tunajuana tu lakini hatuna hiyo connection sana.
mnajuana. Oh.
Unaona? But tunajuana. I know him from somewhere.
Lakini we can connect. It's just the connecting cables.
Like I know you.
Ebu you
It's just about the connecting cable.
I know you from the podcast.
It's just about the
guys wawili
Shut up.
connecting cables.
nitawaachia mics zenu mpigane hadi.
Ndio maana nilikuwa nakuuliza kwa nini mwalimu hayuko hapa.
Mwalimu is always on the gang nini?
It's all right.
Gang members only episode. Ndio ule pale umemwona amesmile.
Unaona huyo mwalimu unataka? Umuite next time, umuite set yako na
Huyo ndio was. Huyo ndio
Nitamuita.
yeye
No
was.
mkutane na vitu
problem.
Haki ya mama.
zenyu kando na pale siwaoni juu nikimwona ni
We shall meet kwa ground. Tutapatana kwa ground.
Sina kwambia utakuwa kwa gang, kwa hiyo episode ya gang. Aya.
In it. In it.
anataka watu soft.
Utakuja hapa utuambie hizi mambo unatuambia.
Na si ukuagi soft.
Oh, unajua anataka mwalimu juu mwalimu, unajua mwalimu anafanyanga tu TikTok tu like ladies, you know.
Wewe si ukuagi soft.
Tule tu
Oh, too emotional, ana relate. Oh, na unajua siku hizi by the tulikuwa tuongee kwa hiyo episode ya gang, lakini siku hizi napata ma DM za mwalimu naulizwa ati is mwalimu a psychologist?
Huyu ni nani?
I'm like, what the fuck?
Ooh, by then anakuwa psychologist.
When did mwalimu become a psychologist?
juu
Anakuwa psychologist.
Eh?
ukimpata pale kwake kwa kadirisha na simu, atoa.
Ati ma points. Kumbe ametoka kuibia ChatGPT amekuja kuambia.
Guy.
Na sasa hiyo hadi mapenzi yenyewe inamtesa.
Anyway, God damn, hebu tuambie mali tutapata tickets.
Tickets.
Yeah, on the 20th
First.
First.
of February, yeah, DID will be launching its
Yes.
Didi
first ever
will be diding it.
Kenyan true story.
CDD.
Didi will be diding it.
CDD, DID.
Did will be diding it.
Tuambie mali tutapata tu nini juu huyu mkiendelea hawezi
Diding it.
Lakini ebu follow my social, guys.
malizana.
The main account for Syndicator, it's called Syndicator under production
Production.
Underscore production.
underscore production. That's for Instagram.
Actually, hapo ndo utapata vitu zetu zote.
By the way, juu ninatafuta hadi TikTok sikuwapata.
Instagram. Ah, no, we are not in TikTok. We are on Instagram.
Yeah, should si mniandike kazi like your TikTok manager. You know I can
Na
Manager ama
work on something.
madem, si work na
Oh, unawaka na madems.
oh.
wanaume.
So oh, wait, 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 wait.
I can work off.
Oh, naweza. No, I do collaborations.
Wait. I can work off-site.
I do collaborations.
I can work off-site. Juu madem work on-site.
Sikutaki. Ah, no, I don't need you there. You're too much. You're going actually to really, really annoy us.
A straight no.
You're a gaslighter.
A straight no.
And you know what? We don't need you there.
I'll bring darkness in the room.
Utaleta darkness. Na sisi tunatafuta tunnel ndo tuone
In the room.
Utaleta darkness.
light.
Sawa tu.
Gosh.
Sawa. I'm just a dark person.
No, it's the way she has said it with enthusiasm.
Sawa.
Ametoa kwa roho, utaleta darkness.
Lakini you're my favorite though.
Sawa.
On a light note.
Darkism. You like darkism?
You're my favorite.
Wow, I love.
On a light note, mwambie on a light.
Wewe ndo napenda dark, dark hiyo.
Ndo magaslighter. Anakupiga zote nakupiga, alafu mwisho anakuambia, "You know you're my favorite, you know.
Bas.
Yes.
Yeah. I
Na
Without you, I'm
look up to you.
pia
I
nothing.
funny enough, girls love someone like you.
look up to you."
Mwenye I believe shit. Sahii unaweza pata hata ukimuita ukamchome anaweza kubali mbaya sana.
Tutoke.
Unajua
Si unichome.
Umetaja pale tunaweza enda.
anakuita shetani, anakuita shetani juu unaweza mchoma. Unajua hivyo?
Exact.
That's my sector.
Kuchomana.
That's my sector.
Huyu ndio shetani.
Unasambazia hadi wanawake umaskini ya polepole, lipa mdogo mdogo.
Unajua, mi nataka watu wazoee kuchomwa huku ndo tukienda hadi huko kwingine at least it will be easy to adapt, you see. Huko hatutachomwa, hata kaa tutachomwa na shetani, hatutachomwa ile sana.
Exactly. Hatutachomwa sana.
Tutakuwa tushazoea.
Ndio already tushazoea.
Ushazoea. Where are we getting the nini?
Shetani is not ready for us.
The tickets?
The tickets, you're gonna get them on my bio, the Syndicators official Instagram.
Bye.
Utapata hapo bio. The tickets are there, going for 250.
Yeah.
The location is going to be communicated, yes, but for now we have the date.
Revealed by.
Tuko na BTS.
Tickets umesema ziko bio.
Yeah. I saw the BTS.
You can get the tickets at Physics. Hapo nyuma. Yes, just holler me at my physics page.
I think kwa hii episode yake tutamwekea hiyo nini yake.
Niko hapo.
No?
Niko hapo.
Na link.
Nini hiyo?
Si nilikutumia?
Just kidding.
Yeah.
Poster, link, like real hivi.
That is why you talk to me now. Unajua umenichongoa sana hii, umenipiga maroast, umenipiga maroast, ukanipiga maroast left, right and center. Now you need to talk to me now. You see?
Usha ni host kwa podcast, si tafadhali nakwambia.
You see?
Ni kitu nakwambia lazima ufanye.
Kia nani huyu ni was.
Juu ikipostiwa hii
Size yako.
Huyu ndo ukioa hadi anakupigia simu ati hebu pikanga.
podcast lazima uweke hapo.
Hebu pikanga nakuja.
Aki, no.
Hebu ekeleanga maji ya ugali.
Babe. Nimeshikana, sikuji leo.
Sasa hiyo ni kushikwa ameshikwa.
Sikuji leo. Nitakuja kesho morning.
Mnani judge and me, I'm just a girl.
I mi usikii bibi yangu akiniambia hivyo, lala huko kwenye kaa huko.
Kwa nini?
Hatutakuja kesho. Na huko umeniambia na imefika jioni ndio unaniambia ati
Ati inafika saa 6, saa 7.
Oh, hiyo ni mbaya. Lakini si pia nyinyi mnapoteaga na msemaji.
Fuck.
see, that's normal.
Mi nitapotea because I'm with
Pia mi it's normal.
To me it's not normal.
man.
But acheni kujionaga nyi wanaume ndo binadamu peke yake.
Ebu.
Imagine pia wanawake ni binadamu.
Hatusemi si ndo binadamu peke yetu.
So pia mi naweza enda nisahau nikwambie jioni ndo nimeenda raundi.
That's our hiyo ni responsibility yetu kupotea tukirudi.
Pia mimi ni responsibility yangu.
Na
Mwanaume ni kaa stima, ikirudi unashukuru Mungu.
Pia wanawake tafadhali disappear, leave that child. Yes. Ni
You are disappearing,
unasema leave that child.
bundle of joy wake pia.
you disappearing to where?
But they on that, I want to add something of leaving that child.
Leave that child.
I feel like that's too extreme. I feel like if at all, one, it could be by mistake that ulipata that pregnancy, you weren't ready for it.
Leave your child
I'm stating fact.
By mistake.
Yeah, you can. You
Okay.
By mistake huko.
can.
Oh yeah, you can.
Lakini between mistake and delivery, you know there is a lot of that can be done.
Two. No. Let me make my point. Two, unaweza kuwa.
Naweza jipata niko kama ni mistake na niende nipimwe manze, nimejua niko na hii ball na ni 3 weeks ama 1 month na ni mistake, tena nitoe jo.
Also, yeah.
Hakuna haja nimlete kwa dunia kama najua
Ateseke.
Yeah.
nitateseka.
Alafu if mi nakosa sapa peke yangu,
Saa zingine mi ukosa hadi so ya kujikulisha.
imagine na mimi nikiwa na mtoto, na nikiwa na mtoto
Imagine niko na mtoto mwingine huyu, nitajikata mapaja nimpea kule.
atatoa wapi? Mi nitajikata makwapa nimfunge kaa Pampers.
Clack it.
Wa?
Present dad.
Just wa?
At least you're trying.
Sasa president dad.
The effort.
Anyway, by any chance umepata a woman there outside, she has gotten, by any chance, either by mistake or she wanted or one party
Usimistreat.
Lakini kitu inanga mistake.
wanted, don't leave that child. Take care of that child by any means possible.
Ni yeye alishikilia ikaingia ndani, hakunanga mistake.
Na uendelee tu kuenjoy maisha venye iko.
Achaneni na huyu.
I feel like we will end it there for now, but we will must and have you back for other many reasons that PV.
Of course. I think after screening, Nitakuwa huku tena. Aya, after screening I think nitakuwa huku
Lazima, si ndio? Kabisa. Ndo we see.
Lakini
tena.
Yeah.
hata kuwa
After screen, that would be amazing.
After screening, yeah, after screening.
That would be
on set, atakuwa off set akiset makamera. So I think tutamchukua kwa BTS.
No problem.
She is a producer by the way, amefanya mambo yake huko
Tutamchukua kwa BTS.
Mi ni photographer mbaya sana.
akaonyesha na mambo ingine.
Pia mi ni creative model.
Wait, we ni photographer?
Vibaya sana.
Unaambianga watu wakuje tu edit kwako? You know you can come. Unajua ama photographer
Azi, mi naeditiaga mi mwenyewe.
Wa huku wanaitanga mademu akaeditie kwao.
maboi, wajua maboi wa huku wanaitanga mademu akaeditie kwao.
Kwanza ule mwenye ako behind director Malik anaitangwa hivyo, ule mwenye ako hapo.
Huyo unaambiwa. Anakwambia akikupiga picha leo, sio atakwambia jioni kama uedit kwake.
Kuja tu edit.
So ndo nilikuwa nauliza kwako naweza come to edit.
What can you say about that?
Unajua tunaweza edit kila kitu, si picha pekee.
PV.
We can edit the rest of the parts.
Maybe ni rafiki.
Oh.
Ni sawa, it's perverted
Mutual
So ni
but it's okay.
agreement.
sawa, naweza kuja
Kama ni mutual agreement, kama nimekubali si.
to edit.
Kaa ni mutual ni sawa.
Unajua najua
Kicheko si mzuri. Sarcasm detected.
ati wana edit picha, wana edit hadi hizo parts zingine.
Hadi mwili.
Una slide.
It's an edit.
Bluetooth connected successfully.
Connected. Ni kaa Netflix, wamekuja kuedit, edit imeisha. Ha?
Anyways, fam, let's wind it up there. It has been me, your gun Caxes, alongside Ludic, Shanice Nyokabi, alongside the super O O O H H O S
Manzejo. Yes, sir.
Top shora.
E T. Huyu.
Kutoka sasa mnaweza anza kuniita Mrs.
Bas.
Hoodrat.
Hapana, muiteni Hoodrat tafadhali.
Ako na wengi, so usikubali.
Na community ho. Oh, mi siwezi kubali. Oh, sasa nakwambia nataka kunisambazia umaskini alipa mdogo mdogo.
Community
Na wanaume na wanawake wengi.
Umejuaje niko na simu ya lipa mdogo mdogo?
Eh?
Unaona hii ndio shida ya kuwa na simu ya lipa.
Unataka kutuweka wanawake wengi. Wewe unatusambazia umaskini sisi wote. Unatuibia nyota, nonsense. Hoodrat. It's okay, lakini mimi nakupenda.
I'm.